Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
You can have your seat in the presence of the Lord.
Mnaweza kukaa uweponi mwa Mungu.
Amen. I believe that it is not by chance we are here tonight.
Ninaamini si kwa bahati mbaya tuko hapa leo.
And I believe there is a syllabus to be covered tonight.
Na ninaamini kuna mtaala wa kukava leo.
Come on, I don't know if I'm talking to someone.
Kama ninaongea na mtu,
I say I believe there is a syllabus to cover this night.
ninaamini kwamba kuna mtaala wa kukava leo.
That is the reason we are here.
Na ndio maana tuko hapa.
We have prayed for the man of God,
Tumemwombea mtumishi wa Mungu
and we believe there is a grace of healing upon him.
na tunaamini kuna neema ya uponyaji juu yake.
We believe so, and so it is.
Tunaamini hivyo na ndivyo ilivyo.
And because God wanted us to be here,
Na kwa kuwa Mungu alitaka tuwe hapa, tuko hapa.
we are here. So get ready to receive.
Kwa hiyo uwe tayari kupokea.
The book of Luke chapter number 19,
Luka 19
from verse 41 to 43.
mstari wa 41 mpaka 43
That is where up to 44, sorry.
mpaka 44.
And I want to establish my introduction from that scripture.
Na ninataka kuanzia utangulizi wangu hapo.
Yes, thank you, man of God.
Now as he drew near, he saw the city and wept over it, saying, If you had known, even you, especially in this your day,
Especially in this your day. I want you to mark, especially in this your day.
the things that make for your peace, but now they are hidden from your eyes. For days will come upon you when your enemies will build an embankment around you, surround you and close you in on every side, and level you and your children within you to the ground. And they will not leave in you one stone upon another, because you did not know the time of your visitation.
Upon another. Time of your visitation. Because you did not know.
Kwa kuwa hukujua,
Haukutambua majira ya kujiliwa kwako.
you did not know your time of visitation.
Now, ninajua tumeongea mambo mengi sana kwenye hizi siku ambazo Mungu ametupa kukaa hapa.
Tumeongea mambo mengi sana kwa siku tulizokuwa hapa.
Lakini ninashukuru kwa sababu kuna kitu Roho wa Mungu amekiweka ndani yangu kwa mkazo mkubwa.
But I thank God because there is something He has placed in my heart.
Na nilikwambia siku ya kwanza kwamba ninaamini hakuna mahali huwa Mungu ananipeleka kwa bahati mbaya.
And I told you the first day that God does not take me anywhere by chance.
Na kwa sababu hakuna mahali tunaenda kwa bahati mbaya.
And because there's nowhere we go by chance,
Nimegundua niliposimama kwamba kuna mahali tulikuwa tujamaliza
I have realized when I stood that there's a place we had not finished, which we are going to finish today.
ambako tunaenda kumaliza sasa. Kwa hiyo ratiba hii ni ratiba ya Mungu, ametuamini nayo sisi.
So this is God's schedule He's trusted us with.
Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukasikia lakini tusijue kwa ukamilifu kile Mungu alisema.
So there are times you can hear but not really understand what God said.
Na kwa sababu katika mambo yote anafanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema, kuna vitu wanaviruhusu vitokee ili kukamilisha ratiba yake.
And because in all things He works with those who love Him, to give Him good things, there are things He allows to happen so as to fulfill His schedule.
Kwa hiyo sasa natamani tuongee kitu kimoja.
So today I want us to talk about one thing.
Kwa sababu tupo kwenye kusanyiko la neno WordFest
Because we're in WordFest,
na tumejifunza kwa habari ya vitu vingi, na nimeobserve kwa siku tatu mfululizo Mungu amekuwa akiongea kwa habari ya taifa na mambo yaliyoko mbele yetu kama taifa.
and we've learned about a lot of things. And for 3 days consecutive, God has been talking about the nation and things that are ahead of us as a nation.
Na Mungu ameanza kuandaa kizazi kwa ajili ya kesho tunayoitaka.
And God has started preparing a generation for tomorrow we want.
Na
And I believe,
ninaamini kila mmoja wetu ana kitu ndani yake ambacho amekichukua kutokea kwenye kongamano hili.
every one of us has something they have received from this congregation.
Sijui kama uko useme amen.
If you're here, say amen.
Ninaamini kuna kitu fulani umekichukua.
I believe there's something you've received.
Na ninaamini kuna moto umewashwa ndani yako.
And I believe you've been enlightened in you.
Sasa kuna kitu nisipokuambia,
There's something if I don't tell you,
inawezekana huu moto ukawaka,
There's a possibility that this fire will be there,
lakini usidumu ndani yako.
but not last in you.
Kuwaka moto ni jambo moja,
To have the fire in you is one thing,
lakini kuhudumisha moto usizimike ni kitu kingine,
but sustaining it is another thing.
ambacho ndio natakiwa kukifanya leo, alafu nikimaliza Roho wa Mungu aendelee na ratiba nyingine iliyoko mbele yetu.
That is what I want to do today. Then the Holy Spirit will continue with other things.
Kama unakubali sema amen.
If you agree, say amen.
Sasa moja kati ya kitu cha msingi sana ambacho natamani nianze kuweka utangulizi wangu,
One of the most important things I want to tell you,
maneno kama haya sio ya kwanza kutokea kwenye maisha yetu.
things like these are not the first time to happen in our lives.
Ninaamini mara nyingi Mungu amekuwa akiachilia matamko makubwa kwenye maisha ya watu.
I believe many times God has been releasing declaration in people's lives.
Lakini kwa nini yale matamko huwa hayaambatani kwa watu wengi na udhihirisho wa neno?
But the reason why there is no manifestation of that word
Si kwa sababu Mungu ni muongo, lakini ni kwa sababu kuna nafasi ya kwetu tuliyotakiwa kuifanya.
is not because God is a liar, but because we have a responsibility
Hatukuifanya ama kwa kujua ama kwa kutokujua.
that we did not fulfill either by knowing or not knowing.
Na changamoto kubwa, neno linapoachiliwa kwenye madhabahu huwa tunalipokea kwa kushangilia, lakini hatukuandaliwa kwenda kuliatamia lile neno
And the challenge is when the word is released, we receive it in joy, but we were not prepared to sustain it
ambalo Mungu ameliweka ndani yetu.
that God has given us.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Do you try?
Na ndio maana kuna watu hapa wana nabii zaidi ya 500
That's why there are people who have more than 500 prophecies, but they've not been fulfilled.
lakini hazijawahi kutimia. Ambia Mungu atakuinua, unasema ndio nainuka.
You're told that God will elevate you and you say yes.
Mungu atakusaidia mwaka huu, ndio mwaka huu unaenda.
God will help you this year, yes.
Lakini ukiwa shahidi wa maisha yako,
But if you witness in your life, there is a possibility.
inawezekana kabisa huu ni mwaka wako wa 6 toka ukiri kila mwanzo wa mwaka kwamba ninainuka.
This is your sixth year. Since you started declaring that you're going to be elevated.
Mungu ananiinua mwaka huu.
God is elevating me this year.
Mwaka unapita, inakuja theme nyingine, Mungu anakuvusha kwa spidi.
A year pass. Another theme comes. God will give you speed.
Unaishika hiyo theme na unaamini ninavuka kwa spidi.
You take the theme and you believe it.
Alafu unafika mwezi wa 12 haujaona spidi.
Then December comes. You've not seen the speed.
Unafika mwaka mwingine kwamba mwaka huu ni wa kupaa kwa mbawa za tai.
Another year comes. This is the year of being given eagle's wings.
Na unasema kabisa ninapaa kwa mbawa za tai.
And you say, I will fly like an eagle.
Mwezi wa 12 unafika, ukiwa mkweli kwenye nafsi yako haujapaa.
December comes. If you're true in your soul, you've not flew.
Sika kuna mtu ananielewa?
Do you understand me?
Sasa Mungu ni muongo ama ni kitu gani kinachotokea?
Is God a liar or what happens?
Ninadhani kwa sababu kuna kitu huwa hatujawaambia watu wa Mungu, especially wanapotokea kwenye makusanyiko yenye nguvu namna hii, baada ya ule moto kuwaka ndani.
I think there's something we've not told the people of God. Especially when they come in such congregations. After that fire is in them,
Sasa ni nafasi ya Mungu kuweka neno, kuachilia neno, lakini ni nafasi yako kulikumbatia lile neno na kujua mambo gani yanayoambatana na lile neno.
it is God's time to put, it's God's time to release a word. But it's your responsibility to sustain it and to know what comes with that word.
Kwa taarifa yako, kila neno lililoachilia huwa lina wakati wake, na ule wakati ukipita huwa linasubiri mzunguko mwingine.
For your information, every word that has been released is timed. And if that time passes, it waits for another season.
Sijui kama nitakuwa sahihi nikisema
I don't know if I'm right if I say every word that have been released,
kila neno ambalo limeachiliwa huwa lina expiry date kwa mtu,
it has an expiry date in a person if
ikiwa hatalishikilia
they will not hold on to it and put it into practice.
na kuliweka katika matendo. Ngoja niende taratibu.
Let me go slowly.
Ukisoma hichi kitabu ambacho nimekusomea, ndio katika mara chache unazoona zina rekodi Yesu analia.
If you read where we read, it's a few times that records that Jesus cried.
Mara of kwenye Biblia Yesu amelia mara tatu.
In the Bible, Jesus cried 3 times.
Yesu amelia msalabani.
He cried on the cross.
Yesu amelia kwenye msiba wa Lazaro.
He cried in Lazarus' death.
Na nilikwambia juzi kwa nini alilia.
And I told you why he cried.
Na mara nyingine Yesu amelia kwenye andiko hili.
And another time it is in this scripture.
Na ninatamani nikuonyeshe kwa nini unapoona kwenye Biblia Yesu ametoka machozi na zimekuwa accounted mara tatu, zimeonyeshwa mara tatu.
I want to show you when you see Jesus cry, and it is only 3 times.
Unatakiwa uelewe kuna kitu kizito kilikuwepo nyuma.
You have to understand that there is something heavy that was behind it.
Kwa habari ya msalaba tunaelewa kilichotokea.
About the cross, we understand what happened.
Kwa habari ya msiba wa Lazaro niliwafundisha jana.
About Lazarus, I taught you yesterday.
Nilikuwa ni jana ama ni juzi?
It was yesterday.
Niliwafundisha jana.
I taught you yesterday.
Sasa natamani nikuonyeshe kwa nini Yesu analia hapa.
I want to show you why Jesus is crying here.
Anasema alipofika karibu akauona mji, alafu Akaulilia akisema.
He said when he got there, he saw the city. Then he cried, saying,
Maana yake alilia akaongea akasema laiti ungelijua, akaongea mambo mengi sana.
he cried and spoke.
Matter of fact alikuwa anatoa unabii kwa mambo yaliyoko mbele yao ambayo tayari alishawaambia na walitakiwa kujiposition kwenye nafasi fulani kwa ajili ya maandalizi ya mambo yaliyoko mbele yao.
But he was prophesying on the things that he had already told them. And they were supposed to position themselves in a certain state for preparation for things to come.
Lakini mwishoni anatuambia kwa nini Yesu alilia.
But at the end, he tells us why Jesus cried.
Anasema kwa sababu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao.
It's because they did not know the time of their visitation.
Maana yake walisikia alichokisema, lakini hawakutambua hicho kilichosema kipo ndani ya muda huo aliosema.
It means they heard what they said, but they did not know what was spoken is within that season.
Sitamani mtu aondoke kwenye kongamano hili akiwa ana neno alilolipokea, lakini hajatambua majira na nyakati ya lile neno linatakiwa kutimia kwa wakati gani.
I don't really want someone to leave from this congregation to have the word with them, but they have not known the time of the visitation and fulfillment of that word.
Sitamani Tanzania
I don't wish Tanzania
tufike kwenye mzunguko kwa sababu hakututambua majira ya kujiliwa kwetu.
to come to another circle because we do not understand the time of our visitation.
Kilichowafanya wana wa Israeli wakae miaka 430 badala ya miaka 400 ni kwa sababu miaka 30 ilikuwa ya kutokutambua majira ya kujiliwa kwao.
What made the Israelites to stay in 430 years instead of 400 years? It's because 30 years was for not understanding the time of their visitation.
Na ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli, naye Danieli kwa kuvisoma vitabu
That's why the Bible says in the book of Daniel, and Daniel, by reading the books, he realized
akatambua ya kwamba majira ya wao kukaa kwenye utumwa yameisha.
that the season of them to be in exile were over.
Alafu alipotambua majira yameisha, ambapo hayo majira sio kwamba yeye aliyavumbua, yalishatabiriwa na nabii Yeremia, lakini yalihitaji mtu wa kizazi hicho kuwa na jicho la ulimwengu wa roho na kwenda kwenye vitabu vilivyofichwa ili tu akatafute majira.
Then when he realized the season was over, it's not like he realized it. They were already prophesied. But they needed someone in that generation to have an eye of a spiritual world and to go into the books that were hidden so that he can look for that season.
Na majira ni kitu sensitive kwenye maisha yako. Kwa sababu gani?
Season is a very sensitive thing because
Ndio sababu utagundua hata katika yale makabila 12 ya Israeli kuna kabila moja Mungu alilitenga specially.
that's why even in the 12 tribes of Israel, there is one tribe that was special.
Kazi yao ilikuwa ni kudesign times and season.
Their responsibility was to then to design time and season.
Kazi yao ilikuwa tu ni hiyo. Alafu wakisha design majira na nyakati, wanawaambia wana wa Israeli, hapa fanyeni hivi, kwa sababu majira haya yanataka mtembeo huu.
After they've designed time and season, they instruct the children of Israel on what to do because that's what the season wants.
Majira haya sio ya kutembea, ya kukimbia.
They tell them it's time to run.
Majira haya ni ya kufanya mambo haya.
It's time to do 1, 2, 3.
Sasa tunapokea vitu vikubwa kwenye maisha yetu,
Now we receive big things in our lives,
lakini hatujatajiwa kwa habari ya majira.
but we've not been told concerning the season.
Yesu analia kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa kwao.
Jesus cries because they did not know the time of their visitation.
Sasa ninaongea na Tanzania, ninaongea na wewe.
Now I'm speaking to Tanzania. I'm speaking to you.
Majira haya
The time, this time, this time is your time of visitation.
ni majira ya kujiliwa. Ikiwa hatutajiposition kama watu waliojiliwa,
If we won't position ourselves as people who are being visited,
kuna uwezekano kilichotakiwa kuzaliwa kisizaliwe
there is a possibility that which was supposed to happen won't happen, or it dies.
ama kikafa, si kwa sababu hakikuwepo, lakini kwa sababu hatukutambua majira ya kujiliwa.
Not because it was not there, but because we did not know the time of our visitation.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kila mtu Mungu amemwekea majira.
Everyone has a season God has given.
Nami nikaenda na kuona chini ya jua, sio wenye mbio washindao katika michezo, Mhubiri 9:11, wala si watu wafahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, bali wakati na fursa vinawapata wote.
It's not
Kinachotokea kwenye maisha yetu, moja kati ya kitu ambacho Mungu huwa anakifanya kama zawadi kubwa ya urejesho huwa ni urejesho wa majira.
what happens in our lives. One of the things that God does as a gift of revival is the restoration of time.
Mungu hawarejeshei watu vitu,
God does not restore things to people.
anawarejesheaga watu muda, alafu muda unazaa vitu.
He restores time. Then time gives birth to things.
Ndio maana anasema nami nitawarejeshea miaka
That's why he said, I will restore the years, the years that were stolen, that were eaten
miaka iliyoibiwa, iliyoliwa na nzige Na parale na madumadu. Hiyo naona haina Kiingereza. Twende taratibu utanielewa tu.
Let's go slowly, you'll understand me.
Na sasa hivi ninaelewa kwa nini Roho Mungu alijua hatujacover hii syllabus.
Now I understand why the Holy Spirit knew we did not cover.
Kwa sababu jana tumekutuma lakini hatukuambia hicho kipindi kitadumu kwa muda gani.
Because yesterday we sent you, but we did not tell you how long will that season be.
Sasa ndio niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo.
I am here for that work.
Anasema nitawarejeshea wakati.
He says, I will restore the years.
Maana yake nini?
What does that mean?
Kumbe siri ya mambo makubwa ya kiungu imefichwa kwenye wakati.
The secret of big godly things is hidden in time.
Una wakati wako ambapo adui anachokifanya kwenye wakati Mungu aliyokuwekea, akija huwa anakuja kuiba wakati.
You have your season. What the enemy does in the time that God has given you, when he comes, he comes to steal the time.
Adui hawezi kuiba zawadi ambayo Mungu amekuwekea ndani yako.
The enemy does not steal your gift.
Hawezi akaiba utumishi.
He cannot steal your servanthood.
Hawezi akaiba ahadi.
He cannot steal the promise.
Ila ana uwezo wa kuiba wakati.
But he can steal time.
Anaiba wakati kwa kufanyaje?
How does he steal time?
Anakupa kufanya mambo yasiyotakiwa kwenye wakati usiotakiwa.
He gives you to do things that are not supposed to be done at that time.
Anakupa kuambatana na watu wasiotakiwa kwenye wakati usiotakiwa.
He makes you go with people who are not supposed to go with.
Naomba nisaidie maiki kwa panchi zaidi. Anakupa kuona vitu visivyotakiwa kwa wakati.
He gives you to see things that are not supposed to be seen in that season.
Na ndio maana wakati ambako Mungu anataka kukusupport, kukuweka kwenye kiwango fulani, ama anataka kukupeleka kwenye nafasi fulani, adui naye huwa anakuja na zawadi zake zinazofanania kile ambacho Mungu anataka kukifanya ili zikutoe nje ya wakati.
That's why when God wants to spot you, to put you in a certain position, or he wants to take you somewhere, the enemy will come with a gift that look like what God wants to do, so that they can derail you.
Majira yako ya kupokea mume wa kimungu yakifika, adui analetaga aina ya mume ambaye anaonekana yuko romantic kuliko yule wa kwako.
Your season to receive a husband is there. The enemy will bring a husband who looks romantic than what God wants.
Hii labda ndio mtaielewa, mnapenda mahusiano.
Maybe this is what you will understand because you love relationship.
Hii labda mtaielewa.
Maybe this you'll understand.
Ambaye yuko romantic kuliko yule wa kwako, ambaye anaonekana anajali kuliko yule wa kwako.
The one who is more romantic than yours. The one who seems to be caring than yours.
Kumbe anachokifanya anakutoa kwenye lengo ili akupeleke kwenye kitu cha kwake.
What he does is to derail you so that he takes you to his own thing.
Ama wakati ambako ndio Mungu anatakiwa akuangazie nuru uonekane, adui anachokifanya anakuingiza kwenye aina ya mahusiano ambayo hujui yanahusiana na kitu gani, ila unahusiana.
When the time that God wants to enlighten you, what the enemy does, he puts in a certain relationship that you don't know what does it relate to, but it's a relationship.
Umewahi kugundua kabla ya mpenyo kuna kitu kinafananaga na mpenyo?
Have you realized before there's something that looks like breakthrough?
Sio kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's somebody understanding me.
Kabla ya kupokea ile yenyewe ya Mungu kuna kitu ngoja nitafute wanadamu
Before you receive from God, let me look for people.
tuliooa wote tunajua
We who are got married, we know.
kabla ya yule mwenyewe uwaga anatangulia anayefanania na mwenyewe.
Before the one, one will come before you that looks like her.
Wanajifanya wa malaika hawa.
They pretend to be angels.
Anakujaga kwanza anayefanania, alafu unaona mbona ananichanganya, ni yule ama ni huyu?
You ask yourself, is he it or not?
Adui anachokifanya anakuibia wakati.
What the enemy does is he steals time.
Na ndio maana tunaposema it is time for revival, adui analetaga watu wanaofanania kama wameleta revival,
That's why tukisema ni muda wa uamsho, the enemy bring people who looks like they bring revival.
lakini ndani yake
But in them,
anawaweka watu kwenye viti wanaofanania kama wao ndio tuliowasubiri.
he puts people in seats that look like the one we're waiting for.
Lakini ninaomba katika jina la Yesu, macho yako yatafunguka na utajua ya kwamba pamoja na kile ambacho kimeletwa kinachofanania,
But I'm praying in Jesus' name, may your eyes be enlightened to know,
Hey!
kiko chenyewe ambacho Bwana anataka kitokee.
despite what has been brought, there is something that God wants to happen.
Yeah.
Na we will not be blinded in Jesus my name.
Na hautakuwa kipofu kwa jina la Yesu.
I receive.
Hatutafungwa macho kwa jina la Yesu.
We won't be blinded in
I receive.
Maana tutakapokiona tutajua.
Jesus' name. Because when we see it, we will know it.
Amen.
Tutakapokiona tutajua.
When we see it, we will
Amen.
And that is the reason Mungu hamwambii Ibrahimu aende wapi.
know it. Na hiyo ndio sababu God does not tell Ibrahim where to go.
Anamwambia nenda huko.
He tells them, go there.
Maana anajua akimwambia location kuna mahali kitakuja kinachofanania na anakokwenda.
Because you know when he tells him a location, something like it will come on his way.
Ibrahimu hakujua anakoenda mpaka siku aliyofika.
Ibrahim did not know where he was going until when he reached there.
Siku aliyofika, alipolala akaamka, Mungu ndio akamwambia inua macho yako, tazama upande wa mashariki, tazama pande zote.
The day he arrived, when he slept and woke up, that's when God told him, raise your eyes. Look on the east. Look everywhere.
Anasema as far as your eyes can see,
Kama macho yako yanavyoweza kuona.
mahali hapo nimekupa.
I have given this area.
Lakini siku anamuita alimwambia toka, nenda mahali nitakapokuambia.
But when he called him, he told him, go to a place where I'll show you.
Alikuwa anamprevent na Ibrahimu kuanguka mahali ambako hakutakiwa kuangukia,
He was protecting him from falling in a place where he was supposed to fall on.
kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Because you did not know the time of your visitation.
Adui anajua wakati wa kujiliwa kwako ukifika, mahali ambapo ndio unatakiwa ukawekwe pale kwenye ile ofisi ya kimungu, ndio application nyingine nyingi ambazo sio za pale zinakujaga.
The enemy knows your time of visitation, when it arrives, where you are supposed to be positioned in that office, there is where many more applications that are not of that place will arrive.
Ndio mtu anaota kiburi, anasema unajua mimi nina bahati sana, yani zimenizunguka.
That's where a person becomes proud. He said, you know, I'm very lucky. I'm surrounded.
Kumbe shetani anachokifanya, ameleta kitu cha kwake ili kije kukudistract na kuonyesha umuhimu katika makabila 12.
What the enemy does, he's brought his own thing so as to distract you and to show the importance in all the 12 tribes of Israel.
Mungu akatenga kabila moja wanaitwa wana wa Isakari, akawaambia kazi yenu ninyi ni kuangalia majira na nyakati na kuambia watu wangu watende nini.
God set aside the tribe of Issachar. He told them, your work is to discern season and times and to tell them what they should do.
Na ninashukuru ya kwamba Mungu ameniweka mbele yako kama mtoto wa Isakari leo, ili nije kukwambia nini cha kufanya na kwa nini ufanye.
And I thank God that God has placed me as a son of Issachar so as to tell you what to do and why you should do it,
Naomba nisaidie na maiki, sauti yangu haiko vizuri leo. Nini cha kufanya na kwa nini ufanye?
what to do and how you and why you should do it.
Shuka kidogo. Sasa sijui mpaka kama hapo umenielewa kitu ninachokisema.
Now, I don't know if you've understood me, what I'm saying.
Kwa sasa kuna msisimko mkubwa tunao, lakini tunashindwa kuelewa kwamba jambo hili liliumbwa litokee katika majira fulani.
Now, we are very excited, but we fail to understand this thing was meant to happen in a certain season.
Na ndiyo maana adui anachokifanya anapotaka kuua destiny za watu wakiwa bado wako kwenye matumbo ya mama zao
And that's why what the enemy does when he wants to kill destinies when they're still in their mother's wombs or when they're still children, what he sees,
au wakiwa bado wako watoto wadogo, anachokiona yeye, anaona ule mwisho uliokusudiwa, anaanza kupigana nao sasa.
he sees the end that was intended and start fighting at a young age.
Na ndiyo maana kifo cha Yesu kutaka kuuawa na watawala, it had nothing to do with him.
And that's why Jesus was to be killed by authoritative people. It had nothing to do with him.
Haikuwa na chochote kufanya pamoja na yeye, lakini ilikuwa na kile cha siku ya msalaba ambacho kilikuwa kinaonekana.
It had nothing to do with him. It was about the cross.
Kwa hiyo kilichokuwa kinazuiwa ni majira.
What was being prevented is the season.
Na ndio sababu majira ya kwenda kutimiza kusudi yalipofika, ndio kwa mara ya kwanza Yesu anasema
And that's why when the time for manifestation of the season arrived, for the first time Jesus says, if it is possible, let this cup be away from me.
ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Kumbuka Yesu hakulazimishwa na mtu kuja.
Remember, Jesus was not forced to come.
Alikuja mwenyewe.
He came.
Na alikuja, alikuwa anajua anakuja kufa.
And he knew he comes to die.
Na kuna mahali mpaka walikuwa wakitaka kumzingua, anawazingua.
And the place where they disturb him, he disturbs them.
Siku moja akamwambia Herode, kamwambieni yule mbweha,
One day he told them, go and tell Herod, I was there, I am here, and I will be there.
nilikuwepo, leo nipo na nitakuwepo. Kwa sababu anajua saa yangu bado.
Because he knows his time is not due.
Kuna wakati anawaambia mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu
The time he tells them, I can remove my life and return it.
na kuurudisha. Yaani ninautoa na kuurudisha.
I remove it and return it.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa anajua alichokibeba.
He knew what he carried.
Lakini wakati ulipokaribia ndio anaenda anaomba mara tatu.
But when time was almost due, he prays 3 times.
Alafu ndio anasema kauli hajawahi kuisema maisha yake yote.
And he says something he never said in his life.
Kwa Baba,
Fathers,
kama kuna uwezekano tuahirishe.
if it is possible, let's postpone.
Sasa
Now,
kuna kitu natamani nikupe kama angalizo
there's something I want to caution you with.
from this conference.
From this conference,
Sikuahidi
I'm not promising
kwamba mambo yataenda kuwa mtelezo,
things will be easy,
ila ninakuahidi utaenda kushinda.
but I promise you will win.
Unajua changamoto kubwa tukishatoka mahali kama hapa,
The challenge is when we go out of this place,
tunatoka tukiwa na nguvu,
We come out very energetic.
Alafu tunasahau yale yote yaliyotamkwa
Then we forget everything that was declared
tayari yapo kwenye ulimwengu wa roho.
is still in the spiritual world.
Unajua shetani hajui mpango wa Mungu kwa mwanadamu.
You know, the enemy does not know God's will in your life, but he knows
Ila huwa anajua Mungu anavyotamka kupitia vinywa vya watumishi wake.
how God declares through his servants.
Shetani
The enemy
anaweza akatrace kutokea mbali
can trace from afar your destiny,
destiny yako, ila hana uhakika.
but he is not sure.
Uwe tu unauelewa, hana uhakika ni nini yani, kwa sababu yeye tayari yupo, anajua siri za ulimwengu wa roho.
He knows the secret of the spiritual world.
Kwa hiyo anajua namna ya mtu wa namna hii kuna kitu kinazaliwa ndani yake, ila hana uhakika ni kitu gani kinachozaliwa.
He can predict the things that can be birthed, but he is not sure what is being birthed.
Ndio sababu siku utakayoambiwa ninaona una huduma ya kitaifa,
That's when the day you prophesy that you have international ministry, international warfare will raise.
vita ya kitaifa inainuka. Kwa sababu kuanzia siku hiyo naye ndio amejua, aha, nilichokuwa nakitafuta kumbe huyu ni nabii wa mataifa.
Because from that day he realizes what I was looking for, it is this is a prophet over nations.
Kwa hiyo akishajua ndio anajipa.
When he realizes,
Na ndio sababu watu wengi walipopokea prophecy ndio maisha yao yalikuwa magumu kuliko ilivyokuwa kabla.
that's why many people when receive the prophecy, their lives became more difficult than they were before.
Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, it is more than saying I receive.
And that's why I'm telling people, ni zaidi ya kusema ninapokea.
You have a task to do.
Una kazi ya kufanya.
Unayo kazi kubwa ya kufanya baada ya kongamano hili.
You have a task to do after this conference.
Na hiyo kazi ya kufanya ni kujua ni majira gani ambayo ninatakiwa nijiposition, ambayo sitakiwi kukosea katika utendaji, ili ile cycle ya Mungu isije ikanipita kwenye majira hayo.
And that work is to know in which season am I supposed to position myself that I'm not supposed to miss in implementation. So that what God intended does not.
It is true, umeitwa kwa ajili ya uongozi, umeitwa kwa ajili ya taifa, umeitwa kwa ajili ya kizazi hiki, lakini hiyo assignment yako ina time frame.
Ni kweli umeitwa kwa ajili ya uongozi. You've been called for the nation. You've been called for this generation. But your assignment has a time frame.
Ina time frame.
It has a time frame.
Na ukikosea hiyo time frame inaweza kugharimu miaka mingine 30 kama ilivyogharimu.
And if you miss it, it can cost you another 30 years, like how it's costed.
Na tunapoongea kwa habari ya kizazi, angalau kibibilia tunaongea miaka 40 mpaka 50, kizazi kimoja mpaka kizazi kingine.
When we talk about generations, biblically we're talking about 40 to 50 years, one generation to another.
Sasa imagine tunapolia kwa habari ya kizazi hichi, alafu tukakosea timing,
Imagine when you're crying for this generation, then we miss the timing,
huo mzunguko.
the circle.
Sasa kwa nini Mungu anakuruhusu usikie mambo haya?
Why does God allow you to hear these things?
Na leo natamani tupige hivi.
I wish we do this.
Kwa nini Mungu anakuruhusu usikie mambo haya?
Why does God allow you to hear these things?
Kwa sababu hataki tuwe ni watu ambao tutapokea lakini tutakuwa nje ya wakati.
Because he does not want we become people who receive, but we are outside time.
Kanuni ya Mungu ya kudumu
The permanent principle of God is called the principle of time that has given man.
inaitwa kanuni ya wakati ambayo amemwekea mwanadamu. Na ndio maana haijalishi una hamu ya mavuno kiasi gani,
And that's why it doesn't matter you want how much you desire to have the plants.
lazima ili uvune ulime kwenye wakati wa kulima.
For you to reap, you must plant in season.
Ukilima nje ya wakati utatumia nguvu kubwa sana.
If you plant out of season, you will use so much energy.
Ndio kuna kitu kinaitwa kilimo cha umwagiliaji,
And that's what is called irrigation farming,
kwa sababu kiko nje ya msimu.
because it is outside the season.
Sasa kuna mambo ya kimungu ukiyafanya nje ya msimu utatumia nguvu kubwa sana, kubwa sana, na matokeo yatakuwa madogo kwa sababu uko nje ya msimu.
There are godly things that when you do out of season, you will use so much energy, so much energy. And the results will be very minimal because you're outside the season.
Lakini ukiwa katika msimu na umepandwa mahali sahihi, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa
But if you're within the season and you've been planted in the right place, he said it will be like a tree which is planted
kando kando ya vijito vya maji,
by the rivers
uzao matunda yake
that give fruits
kwa wakati wake.
in season,
Anasema that brings forth its fruits in its season. Anasema na wala jani lake halinyauki.
and its leaf shall not wither.
Anasema pale mbele, anasema na kila alitendalo litafanikiwa.
Whatever he does shall prosper.
Kinachofanya huyu mtu asinyauke
What makes this person not wither?
ni season.
It's a season.
Hebu naomba tusome pale. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake, alafu unazaa kwa nini? Kwa majira yake. Kwa hiyo kuna kanuni mbili natamani uione.
There are two principles I want you to see.
Kanuni ya kwanza ni kanuni ya majira.
The first principle is the principle of season.
Kanuni ya pili ni kupandwa mahali sahihi.
The second principle is to be planted in the right place.
Sasa unajua itakuwa hasara sana
You know, it will be a loss
kwa haya mambo makubwa ambayo tumeyaongea,
for the things, great things we've spoken about,
ambayo ninaamini Mungu anataka kuwatumia watu yatokee,
that I believe God wants to use people to implement, manifest them.
lakini watu wamepandwa mahali pasipo sahihi.
But people might be planted in a wrong place.
Kanuni ya kwanza nimekwambia kanuni ya majira.
The first principle is the principle of season.
Leo nataka uandike.
Today I want you to write.
Maana jana nilikuwa na vijana wangu wakawa wananionyesha wameandika tu kichwa cha habari.
My people yesterday only wrote the title.
Nikiwauliza ni nini wanasema kulikuwa kuna it was powerful.
When I asked them, they said it's powerful.
Mnakumbuke? Anasema okay, tuone umeandika wapi. Naona tu wameandika maandiko.
I wanted to see what they wrote. They've just written the scriptures.
Nikagundua kuna syllabus hatujaikava.
I realized there's a syllabus we've not covered.
Sasa leo ngoja tuende taratibu ili uandike.
Now let's go slowly so that you can write.
Kanuni ya kwanza nimekwambia ni kanuni ya majira.
The first principle is the principle of season.
Lakini kanuni ya pili ni kanuni ya kupandwa mahali sahihi.
The second principle is the principle of being planted in the right place.
Kuna kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako ukielewa.
There's something that is very important in your life to understand.
Kuna mambo siri pekee iliyofungamanishwa katika ukuaji wake
There are things, the only secret that is in your growth is time.
ni muda. Ni muda.
It's time.
Sasa tunapoongea kwa habari ya kuwatuma watu kwenye uongozi
Now, when we are talking about sending people to leadership positions that are here, until now,
ambao wamekaa hapa, lakini mpaka sasa wao ni wajasiriamali.
they are entrepreneurs.
Kwa unaona hajapandwa anapotakiwa kupanda.
So you see, they've not been planted where they're supposed to be planted.
Na wengi ukiwauliza anakuambia pastor, mimi nimejishikiza, nimejishikiza tu hapa, unajua maisha ni kujishikiza.
And when you ask them, they tell you, I'm just here.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Nilichokuja kukufundisha leo ni kuja kukuuliza, wakati ulikuwa unasema amen I receive, ulikuwa unajua unachokipokea?
what I've come to teach today is to ask you, when you're saying I receive, did you know what you received?
Na ulikuwa unajua umepandwa mahali sahihi ili unapopokea kiendelee?
And did you know that you are planted in the right place?
Kuna watu wameitwa kwenye marketplace.
There are people who have been called for the marketplace.
Kuna watu wameitwa kwenye siasa, lakini bado wamekomaa na uinjilisti.
There are people who have been called for the politics. But they're still in evangelism.
Haujapandwa mahali sahihi.
They've not been planted in the right place.
Kwa sababu itakapofika saa ya kile kitu kuzaliwa, kitazaliwa na watu ambao wapo mahali sahihi kwa majira sahihi.
When time comes of that thing to be birthed, it will only be birthed by people who are in the right place in the right season.
Sasa imagine umejishikiza mpaka wakati wa kuzaliwa umefika.
Imagine you're in the wrong place until the time for...
Ndio tunahitaji rais wa nchi, lakini amejishikiza
That's when you want a president, but it is somewhere else.
kwenye kitu kinaitwa full time ministry.
In something called full-time ministry.
Sio kama mnanielewa?
Do you understand me?
Sio kama mnanielewa?
Do you understand me?
That is the reason.
Hiyo ndo sababu.
Roho wa Mungu mimi aliniambia kuacha kazi mapema sana nikiwa na miezi 3 kazini.
The Holy Spirit told me to quit my job when I was 3 months in the job.
Kwa sababu gani?
Why?
Nilikuwa nimepandwa kwenye eneo lisilo la kwangu nikiwa nimejishikiza.
I was planted in a wrong place when I was just there.
Sio kama naongea na Watanzania wenzangu hapa.
Am I talking to Tanzanians?
Kwa kuna mtu anajua kabisa huyu sio mimi.
There's someone who knows this is not me.
Yaani huyu sio mimi.
This is not me.
Na hapa sio pa kwangu.
And this is not my place.
Lakini pastor, unajua maisha yani jinsi alivyo, lazima uwe na kitu.
But Pastor, you know life. You must have something.
Sawa. Lakini hakikisha kile kitu kinaendana na kile Mungu ambacho amesema kwenye maisha yako.
But make sure that thing is like what God has said in your life.
Wewe unajua una ndoto ya uongozi kwenye maisha yako.
You know you have a dream of becoming a leader.
Tafuta chama unachojua kitashinda.
Look for a political party that you know will win.
Nenda kajiunge na umoja wa vijana.
Go to UVCCM.
Kokota, sijasema hivyo, nimesema umoja wa vijana.
Sorry, sorry, sorry.
Kuna mtu ana chama chake hapa.
Go to your own party.
Sijasema hivyo.
I did not say that.
Nenda kajiunge kule.
Go and join them.
Onekana kwenye matukio.
Be seen in their events.
Onekana kwenye vitu.
Be seen in their activities.
Haujaalikwa, jialike, nenda.
If you've not been invited, invite yourself.
Nenda kasalimiane na watu wakubwa.
Go and greet people.
Punga mkono waone kwamba upo.
Show them that you're there.
Wakijua uwepo wako, kuna mbegu umeipanda pale.
If they know your presence, there's something you've started.
Acha kufanya vitu ambavyo sio vya kwako kwa jina la Yesu.
Stop doing things that are not yours in Jesus' name.
Wewe unajijua una utumishi, lakini umekomaa na magunia ya mchele, unatoa mbozi, unaleta daa.
You know you're a servant, but you're selling food.
Alafu unadhani wakati Mungu anachagua watu wale ambao atawatumia kwa ukubwa, unadhani na wewe utakuwepo?
Then you think, when God is choosing people who will use, you think you'll be one of them.
Kwamba kwa sababu nilikuwa na moto ndani, nilikuwa na kitu.
Because you had fire inside.
Wewe ulikuwa na mchele. Kwa hiyo utumishi wako utabaki pale.
All you had is rice. And your servanthood will remain there.
Hivi sijui kama watu wanaelewa.
Do you understand me?
Sijui kama unaelewa.
Do you understand me?
Sijui kama unaelewa.
Do you understand me?
Kwa hiyo majira ya kuzaliwa kile kitu kinapokuja.
So the time of that thing to be birthed,
Na ndio maana kuna mahali anaandika anasema tayari watoto wako tayari kuzaliwa, lakini kina mama hawana nguvu ya kupush.
that's why he said the children are ready to be birthed, but the mothers don't have the power to push.
Anachokimaanisha ya kwamba majira yamefika, watu hawapo kwenye nafasi walizotakiwa kuwepo.
What he said is, the season is due, but people are not the position that were supposed to be.
Lakini leo ninakutuma katika jina la Yesu, hata ikibidi kuacha unachokifanya ili uende kule Mungu anataka uende, nenda ukapandwe mahali sahihi kwa jina la Yesu.
But today I'm sending you in Jesus' name. Even if it means to stop what you're doing, so that you can go where God wants you to go. Go and be planted in the right place in Jesus' name.
Na ukipandwa mahali sahihi kwa jina la Yesu, kuna wakati utafika, ndio utapita kwenye vipindi vigumu sawa, utapinda kwenye vipindi vya kukosa sawa, lakini kuna wakati unakuja utazaa matunda kwa majira yako, na wala majani yako hayatanyauka, na kila utakachokifanya kitafanikiwa.
And when you are planted in the right place, there's a time that will reach, that you'll go through difficult times. You will lack, yes. But the time is coming where you will give fruit in your season, and your leaves shall not wither, and everything that you will do shall prosper.
Amen. Sio kama kuna mtu ananielewa?
Do you understand me?
Kwa hiyo tatizo, tunapokea neno lakini tunafanya day work huku tunasubiri neno kwamba mimi najua na kitu na kitu.
The problem is we receive the word, but we are doing day worker. As we are waiting for the word, we say we have something. I have something.
Neno linachotakiwa kufanya kwenye maisha yako linakutuma, linakupeleka unapotakiwa kukaa, alafu kalisubiri neno pale.
What the word does in your life, it sends you. It takes you where you're supposed to go. Then you go wait for it there.
Kama kujishikiza, kajishikizie kwenye eneo lako.
If to buy time, go buy time in your right place.
Umegundua kwa nini Wakristo wengi hawana matokeo?
That's why most of Christians don't have results.
Wamejishikiza kwenye vitu visivyo vya kwao.
They are buying time in things that are not theirs.
Na ndio maana hata itokee leo mimi nimekuwa kiongozi, nikitaka kuanza kutafuta watu kwenye cycle yetu sipati, kwa sababu wote tuko madhabahuni.
That's why if I become a leader today, if I'm to start looking for people in our cycles, I will not get them. Because all of us on the pulpit.
Hata Nebukadneza anapochagua kina Danieli,
Even when Nebuchadnezzar was choosing Daniel,
alianza kuchagua watu wenye sifa za aina fulani.
he started looking for people with a certain criteria.
Akasema, nileteni watu wenye ufahamu,
He said, bring me people who have understanding,
watu wenye maarifa, watu wa ukoo wa kiungwana.
people with knowledge, people who,
Maana yake hilo jambo halikuzaliwa siku moja.
because that thing was not birthed in one day.
Walitengenezwa hivyo tokea mwanzoni.
They were prepared from the beginning.
Walikuwa wamejiposition hivyo tokea mwanzoni.
They were positioned themselves that from the beginning.
Hii dunia ina haraka, hakuna mtu yuko tayari kuanza mwanzo na wewe.
Nobody wants to start in the beginning with you.
Only your dad and mom can do that.
Babako na mamako tu ndio wanaweza kufanya hivyo.
Hakuna mtu ambaye, yani kwamba mimi nataka mambo yangu yaende, alafu nimchukue mtu ambaye hajapandwa mahali sahihi, lakini ninajua eti kwa sababu ana potential, nikupande nianze mara moja na yani nianze kufundisha hii ndio A, hapa sema B, hapa sema C.
I want my things to go and take someone who is not in the right place simply because they have a potential. I start with you from scratch. Say A, B.
Ninatafuta ambaye tayari amepandwa mahali sahihi, ninamchukua, ninamtengeneza ninavyomtaka, ninafanya naye kazi.
I'm looking for someone who is ready. They are planted in the right place. I take them and train them as how I want them and work with them.
Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu.
I hope you understand me. Do you understand me?
Sio kama mnanielewa watoto wa Mungu.
Do you understand me?
Sio kama mnanielewa watoto wa Mungu.
Do you understand me?
Unajua una wito umebeba ndani yako wa kitu fulani.
You know you have a calling. You're carrying in you.
Hakikisha umepandwa pale.
Make sure you are planted there.
Kama unajisikiza, kajishikizie pale.
If you're buying time, buying time there.
Acha vitu vikatokee kule, ili sana majira yakifika ukutwe uko mahali sahihi na unafanya jambo sahihi.
Let things happen when you're there, so that when time comes, you will be in the right place and you're doing the right thing.
Kwa hiyo jana nilikwambia mambo makubwa yatakayotokea, lakini hayo mambo hayatatokea kama jambo la kwanza hutayajua majira, na jambo la pili haujapandwa mahali sahihi.
So yesterday I told you the big things that are going to happen, but they won't happen if you will not know the season and you're not planted in the right place.
Sasa si ndio unaelewa kuna watu mtatakiwa mkaandike zile barua.
Now you understand you have to write those letters.
Kinachotokea,
What happens?
nilikwambia jana, unapoona huduma ya namna hii ni matokeo ya makosa mengi ambayo ukiyaunganisha
I told you yesterday. When you see a ministry like this, it's a result of many mistakes, which when you bring together, it gives birth to something like this.
ndio yanazaa kitu cha namna hii. Lakini makosa ili yazae kitu cha namna hii, mtu anatakiwa awe alikuwa anakosea mahali sahihi.
But those mistakes, for them to give birth to something like this, someone needs to be making those mistakes in the right place.
Ni bora mtu anayekosea kwenye eneo lake kuliko anayepatia kwenye eneo la mtu mwingine.
Better someone who makes mistakes in the area than the one who is right in someone else's area.
Ngoja nirudie tena.
Let me repeat it.
Kwa sababu makosa yatamjenga kwenye eneo lake.
Because those mistakes will build them in their area.
Lakini anayepatia akiwa hajapandwa mahali sahihi.
But if you're right in a wrong place.
Nyumbani kwangu mimi niliotesha mpapai.
I planted a pawpaw in my house.
Na ndio mti pekee uliokuwa haraka.
And that's the only tree that grew very fast.
Lakini nikaja kugundua nimeuweka mahali ambapo natakiwa kujenga vyumba vya wageni.
But I came to realize I've placed in a place where I'm supposed to build guest houses, rooms.
Kwa hiyo unajua nini kilichotokea?
You know what happened?
Niliupenda ule mpapai sana.
I loved it so much.
Na nilichukua siku nyingi sana kujishauri kuukata.
And it took me many days to compromise.
Lakini mwisho wa siku niliuondoa.
At the end of the day, I had to remove it.
Kwa sababu kulikuwa kuna kusudi kubwa zaidi ya ule mpapai.
Because there was a bigger purpose than that pawpaw tree.
Kwa hiyo na ndio maana kuna wengine mnafukuzwa kazi huku unaambiwa
That's why some of you are fired where you're told you have a future.
wewe una future, una future, yani si kama unanielewa.
Do you understand me?
Watu wanakuondoa huku wanakuambia
People are removing you while encouraging you.
yani Mungu atakusaidia.
God will help you.
Una roho nzuri.
You have a good heart, but you don't have anything to do.
Yani hatuna cha kufanya. Ila kumbe cha kufanya wanacho.
But they have something to do.
Maana yake wewe ni mzuri, but you're good for nothing.
It means you're good, but you're good for nothing.
Because you are not at a right place.
Kwa sababu hauko mahali sahihi.
Haupo mahali unapotakiwa kuwepo.
You are not at the right place.
Mimi ninaomba katika jina la Yesu, ikiwa utangolewa ulipokuwepo ili ukapandwa unapotakiwa kupandwa, ni kweli itakuwa ni maumivu, lakini nakwambia miaka 3 mimi na wewe tutakutana.
I am praying in Jesus' name. If you'll be uprooted where you are, to be planted where you're supposed to be planted, it will be painful. But I'm telling you, 3 years we'll meet.
Miaka 5 mimi na wewe tutakutana.
In 5 years we'll meet.
Utaniambia namshukuru Mungu kwa ajili ya Word Fest ya 2023, kwa sababu japokuwa nilikuwa na maumivu, lakini nilienda kupandwa mahali sahihi.
You will tell me, I thank God for WordFest 2023. Because although I was in pain, but I was planted in the right area.
Ni bora, narudia tena, ukakosea mahali sahihi kuliko ukapatia mahali pasipo sahihi.
It is better to make mistakes in the right place than to be right in a wrong place.
Sio kama kuna mtu ananielewa?
Do you understand me?
Kwa hiyo tunakosa watu kwa sababu watu wana maneno na anajijua yeye ni nani, ila hajajitengenezea njia.
We lack people because people have the word. They know who they are, but they've not paved the way.
Neno likishaachiliwa,
When the word is released,
linamtafuta mtu ambaye ana utayari ndani wa kuliishi.
it looks for someone who is ready to live it.
Unajua Mungu anaweza akafanya hivi na dunia nzima ikaokoka,
Do you know? God can do like this, and the whole world will be saved.
ila hajafanya na hatafanya.
But he's not done that. And he will never do that.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwanzo 1:26.
Genesis 1:26.
Let us make a man in our own image and our own likeness.
Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Anasema and let them have dominion, not let us.
Watawale. Sio sisi.
Manake kwenye hiyo eneo Mungu hayupo.
In meaning that area, God is not there.
And God said, let us make a man in our own image, according to our likeness, and let what? Let what? Them. Wakatawale. Maana yake nini? Mungu alipokuwa anaumba dunia, mbingu yeye alishaijaza.
It means when God was creating the world, he had already filled the heavens.
Anapotengeneza dunia, anatafuta manager ambaye ataenda kuisimamia dunia.
When he was making the earth, he was looking for a manager who will rule the world.
Atakapompata ili amuachie.
After he found him, he will leave it.
Alafu na Mungu kumbuka, akisema wakatawale, amesema wakatawale.
When God said have dominion, he meant have dominion.
Yaani Mungu sio mtawala ambaye anakupa madaraka alafu anakufuatilia fuatilia.
He's not a God who will give you authority and follow up after you.
Yaani yeye anakupa ufanye, anakuelekeza namna ya kufanya, alafu anasubiri ripoti.
When he gives you a kingdom, he tells you what to do and wait.
Na ndiyo sababu ya andiko hili, Mungu haji kukuingilia kwenye utendaji wako.
That's the meaning of this. God will not come to Interfere in your jurisdiction.
Mungu anawaambia watoto wake, anasema hivi, tazama nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima na mauti, baraka na laana.
God tells his children, I've put two things before you, life and death, blessing and a curse.
Alafu Mungu aliyekuumba anasema hivi, nakushauri,
Then God who created you says, I advise.
nakushauri, chagua uzima uishi.
I advise. Choose life so you live.
Mungu huyo huyo amemweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, akaweka miti yote, akaweka mti wa uzima, akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
The same God have placed man in the Garden of Eden and put all the trees and put the tree of life and put the tree of knowledge of good and evil.
Alafu anamshauri Adamu, ukitaka kuishi kula mti huu, mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ukila utakufa.
Then he advises Adam, if you want to live, eat this from this tree. From this tree of the knowledge of good and evil, do not eat from. If you eat, you will die.
Amemaliza, anaenda.
He's done and gone.
Sasa ngoma ipo kwa Adamu, na kula sili.
It's up to Adam whether he will eat or not.
Kwa sababu gani anasema hivyo? Yes.
Why does he say that?
Kwa sababu gani anasema hivyo?
Why does he say that?
Ni kwa sababu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, hakumaanisha sura hii na mfano huu.
It's because when he said, let's make man in our own image and likeness, he did not mean the physical.
Mungu ni roho. Alimaanisha tabia za kiungu.
He meant the God character.
Mmoja kati ya tabia ya kiungu ni tabia ya kujitawala, na hiyo tabia ipo ndani ya mwanadamu, na ndio maana hakuna mwanadamu aliyeumbwa kutawaliwa.
One of God's character is self, and that is in man. That's why there is no man who has been created to be ruled, but to rule himself.
Mwanadamu aliumbwa kuongozwa, kwa sababu na yeye ndani yake ana asili ya utawala.
Because in them they have,
Na ndio maana ukimtawala mwanadamu badala ya kumuongoza, kuna kiwango atachoka, atafanya vitu vya ajabu kama mnyama, kwa sababu hakuumbwa kutawaliwa, aliumbwa kuongozwa.
that's why when you rule instead of leading, there's a time they will get tired and do bad things. Because you're not created to be ruled, but to be led.
Sio kama mtu ananielewa.
I hope you understand me.
Aliumbwa kuongozwa.
He was created to be led.
Ndani yake kuna ile asili ya uungu ya kufanya maamuzi.
In him there's a godly nature of making decisions.
Ndani yake kuna asili ya uungu ya kujua mema.
There's a godly nature, knowing good and evil.
Na ndio sababu Mungu alichokifanya akampulizia, Biblia inasema Adamu pumzi ya uhai.
That's why what God did, he breathed on Adam.
Sasa ile pumzi ile, sikiza nikwambie, ile sio pumzi ya kupumua.
That breath was not for breathing.
Tafsiri ya ile neno, alimpulizia roho wake.
It means he breathed his spirit.
Alipuliza roho yake ndani ya mtu.
He breathed his spirit in man.
Alafu Biblia inasema mwanadamu akawa mtu, akawa nafsi hai.
Then man became a living being.
Sasa najua biolojia imetuaminisha sisi ni viumbe hai.
I know biology made us believe we are living things,
Lakini pastor, mimi sio kiumbe hai.
but I'm not a living thing.
Mimi ni nafsi hai.
I am a living being.
Maana kiumbe hai, miti ni viumbe hai.
Because a living thing, even trees are living things.
Wanyama ni viumbe hai.
Animals are living things.
Mimea ni viumbe hai.
Plants are living things.
Mimi nakuaje kwenye kundi la mimea?
How can I be in the group of plants?
Na sifa za viumbe hai ni sifa gani?
What are the characters of living things?
Kiumbe hai, sifa ya kwanza, kwanza kinazaliwa.
Number one,
Sifa ya pili, kiumbe hai kinakula.
they're eating.
Kikila, sifa ya tatu kinakua.
It grows.
Kikikua, sifa ya nne kinajongea.
It moves.
Kikijongea, sifa ya tano kinakufa.
It dies.
Mimi ninazaliwa.
I am born.
Nimezaliwa katika roho.
I was born in the spirit.
Anasema aliyewazaa kwa roho wake mwenyewe.
He said, the one who birthed you in his own spirit.
Nimezaliwa katika roho. Ninakula.
I am eating
Anasema kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
like children who are birthed now. Desire the milk that are not compromised.
Ni kila ninakuwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
When I eat, I grow. So that for that, I can grow in salvation.
Nikikua ninatembea, ninajongea.
When I grow, I move.
Anasema in him I live, in him I move.
Na yake ninaishi. Ninatembea.
Katika yeye ninaishi, katika yeye ninaenenda, ninatengeneza tu, ninajongea. Katika yeye nina uhai wangu.
I have my being.
Nikijongea sifi.
When I move, I don't die.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili kila muaminie asife.
Because God loved the world and gave Jesus, so that whoever believes in him shall not die.
Mimi sifi, nahama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili narudi kwenye ulimwengu wa roho nilikotokea.
I don't die. I move from this world and go back to the spiritual realm that I come from.
Na ndio maana hakuna mtu aliyekufa wakasema ni roho ya marehemu.
That's why they don't say it's the spirit of the dead, but the body.
Wanasema mwili wa marehemu uko wapi? Ngoja tu establish kitu hapa.
Let's establish something.
Mwili wa marehemu uko wapi? Manake kilichokufa ni mwili.
The body of the deceased, because what died is the body.
Roho ya we sio kiumbe hai.
You are not the living thing.
We ni nafsi hai.
You are a living being.
Uzima wako haupo kwenye huu mwili.
Uzima wako uko kwenye utu wa ndani.
Your life is not in your body, but in your inner being.
Na ndio maana Paulo anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini ukiniangalia ndani ninafanywa upya.
That's why Paul says,
Ninafanywa upya kila siku.
I am made new every day.
Sasa kwa sababu hiyo ndio maana Mungu hawezi kukuamulia mpaka wewe umeamua kualign na kile kitu Mungu alichosema.
For that reason, God cannot decide on your behalf to align with what God said.
Nikakufundisha jana Yakobo na Esau.
Yesterday I told you about Jacob and Esau, the right was of Esau, but Jacob attached himself and walked with it.
Haki ilikuwa ya Esau, lakini Yakobo akajifungamanisha. Yakobo akatembea nao. Sio habari ya haki yako.
It's not about your right.
Haki ilikuwa ya Esau, lakini Yakobo alikuwa amejiposition mahali sahihi.
The right was Esau's. But Jacob positioned himself in the right place.
Alikaa na mtu aliyesikia unabii,
He said, start with someone who received the prophecy.
naye atakuwa kama mti uliyepandwa.
Will be like a tree planted.
Majira yalipofika, Esau hakuwa mahali alipotakiwa kuwa.
When the season arrived, Esau was not in the place he was supposed to be, but Jacob was supposed in the place he was supposed to be.
Yakobo alikuwa mahali alipotakiwa kuwa, na ndio maana alitangulia kwenda kabla ya kaka yake.
That's why he went before his brother.
Kama umenisikiliza kwa hizi siku tatu utakuwa una connect sana.
If you've listened to me for 3 days, you're now connecting things.
Kama umenisikiliza kwa hizi siku tatu utakuwa unaelewa naongea kitu gani.
You understand what I'm talking about.
Nisikilize nikwambie, it is not about prophecy.
Listen to me. Sio habari ya unabii.
Sio kwa habari ya unabii peke yake.
It's not about prophecy only.
Ni kwa habari ya mtu kujua nafasi aliyopewa.
It's about someone knowing their position.
Na ndio maana Adamu siku alipopewa huo uwezo, Mungu akamfanyia experiment.
That's why when Adam was given that ability, God did an experiment.
Akasema Mungu akaumba, alafu alivyoumba akampelekea Adamu.
God created, then he brought to Adam
Biblia inasema ili aone atawahitaji.
so as to see what he will call them.
Kumbuka dunia Mungu ameshampa mwanadamu.
God has already given man the earth.
Kwa hiyo mtu mwenye haki ya kuoperate kwenye hii dunia ni mwanadamu.
So the one who has the right to operate in this world is the man.
Na kinachomfanya mwanadamu kuwa na haki ni kwa sababu amepewa mwili.
What makes man be rightful is because he has a body.
Hakuna kiumbe bila mwili kinachoruhusiwa kufanya kazi kwenye dunia.
There's no anyone without a body that is allowed to operate in earth.
Ndio maana Roho Mtakatifu akitaka kutembea anauvaa mwili.
That's why when the Holy Spirit wants to move, he takes your body.
Yesu alipotaka kuja alikuwa ni neno, akawa kwa Mungu, akawa ni Mungu.
When Jesus wanted to come, he was the Word. He was with God. He was God.
Alipotaka kuja 1:14 Yohana, naye neno akafanyika mwili.
But when he wanted to come, Yohana 1:14, the Word became flesh.
Mbona mnadaka haraka pole pole sana leo?
Why are you so slow today?
Neno akafanyika nini?
The Word became flesh.
Maanake ili awe na uhalali wa kufanya kazi duniani
So it can have the right to operate on earth.
alihitaji mwili.
It needed the Word.
Kwa sasa nachokufundisha hapa kitu gani?
What am I teaching you?
Najaribu kukuonyesha neno la Mungu haliji kukufunga kamba.
I'm trying to show you that the Word of God does not come to pull you.
Kwamba kwa sababu Mungu alisema itakuwa.
That because God said it will be.
Ndio kuna wale watu wanasemaga pastor, kama ipo ipo tu.
Those who said if it is there, it is there.
Huu ufalme nilikwambia jana ni kwa ajili ya watu wenye fujo.
This kingdom is for the violent.
Sio wenye nguvu.
Not the powerful, the violent.
Wenye fujo. Watu ambao wako tayari kupokea neno na kutembea na kufanya kwa majira sahihi ya lile neno.
People who are ready to receive the word and walk and do in the given time.
Ndio maana siku moja Yesu amekaa anafundisha.
That's why one day Jesus was teaching.
Hana ratiba ya kuponya.
He did not have any plans to heal, but there are people who had the plans to be healed.
Lakini kuna watu wana ratiba ya kupona. Twende taratibu.
Let's go slowly.
Yesu alikuwa na ratiba ya kufundisha.
Jesus had only the teaching schedule.
Alikuwa hana shida na kuponya mtu.
He didn't want to heal anyone.
Ila kuna watu wao walikuwa wana ratiba ya kuponywa.
But there are people who had the plan to be healed.
Mlango ukawa upitiki
The door was not accessible,
na watu wamejaa mpaka nje.
and there were people till outside.
Kwa sababu wana ratiba ya kupona,
Because they had planned to be healed,
wakatoboa dari ya nyumba isiyo ya kwao.
they made a way on the roof that was not theirs.
Ya nyumba isiyo ya kwao.
A house that was not theirs.
Maana yake nini?
What does that mean?
They were ready to pay any price ili wakipate kile alichokibeba.
Walikuwa tayari kulipa gharama yoyote so as to receive that which he was carrying.
Hawakuhusika.
They were not responsible.
Katikati Yesu anafundisha, anaona kuna mzigo unashuka.
Jesus was teaching. He's seeing someone coming down.
Hata ningekuwa mimi ningemponyea pale pale juu.
Even if it was me, I would heal them right there.
Nikamwambia sikiza, nikamwambia wewe umepona, haya, nenda, nenda.
I would tell them, you are healed, go back.
Ni lazima ujilazimishe kuingia kwenye ratiba ya Mungu.
It's a must for you to push yourself into God's timetable.
Na ndio maana Yesu alipokuja kwa walio wake,
That's when God Jesus came to his.
Walipomkataa hakuwasubiri wamkubali, maana majira yalikuwa hayajasimama.
When they refused, he did not wait for them to accept him, because time had not stopped.
Akatafuta waliompokea ambao hawakuwa kwenye plan.
He looked for those who received him but were not in plan.
Hiyo ndiyo sababu kuna mtu anaweza kawa amekusudiwa hapa, lakini kwa sababu hajakaa mkao, neno lililokuwa la kwako linahamia kwa mtu mwingine, anachomoka.
That is the reason there's someone who is intended to be here, but because they are not ready, the word that was theirs go to someone else and they get a breakthrough.
Kwa sababu kanuni ya neno la Mungu likishatoka mbinguni halitakiwi kurudi.
Because the principle of the word of God, when it comes, it does not go to him void.
Kwa hiyo lisipompata mtu aliyekusudiwa, linamtafuta anayetaka katika jina la Yesu.
So if it does not get anyone, it looks for someone else. In the name of Jesus.
Na ndiyo sababu kwenye hii dunia kuna maajabu.
And that's why in this world there's strange things.
Wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi.
Kings are walking on feet and slaves are on donkeys.
Kwa sababu gani? Neno linatakaga mtu aliyepandwa mahali.
Why? Because the word wants someone who is planted in the right place.
Umewahi kuona udongo ukiwa kwenye majimaji?
Have you seen a soil that is wet?
Hata mpanzi akiangusha mbegu kwa bahati mbaya inaota.
Even if a seed is dropped without plants, it grows.
Ndio neno la Mungu linafanyaga kazi kwenye kanuni hiyo.
That's how the word of God is.
Inawezekana ni wewe, lakini kwa sababu you are not planted mahali sahihi, hiyo mbegu inaweza ikamkuta mtu mwingine.
It could be you. Lakini kwa sababu haujapandwa in the right place, that seed can go to someone else.
Ninakuombea katika jina la Yesu, mbegu ya neno iliyoachiliwa kwako isianguke kwa mtu mwingine.
I am praying for you in Jesus' name. The seed of word that has been released shall not drop in
Neno Bwana
Jesus' name.
someone else.
alilonituma kwa ajili yako
The word that was sent for you
Yes.
lisianguke kwa mtu mwingine
should not go for someone else.
Amen.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea utimilifu wa yale Mungu
Receive the manifestation of what God
I receive.
aliyoyatamka juu yako.
said in you.
I receive it.
Nenda kapandwe mahali sahihi.
Go and be planted in the right
I receive it.
Nenda kapandwe mahali sahihi
place. Go and be planted in the right
Amen.
katika jina la Yesu.
place.
Amen.
Tuko hapa kwa kuwa haukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Where are we? Because you did not know the time of your visitation.
Majira ya kujiliwa kwako.
Time of your visitation.
Vilio vya watu wengi si kukosa majibu ya maswali.
Many people's cries is not getting answers to their questions.
Vilio vya watu wengi ni kujibiwa wakiwa nje ya wakati.
Many people's tears is to receive answers when they are outside the season.
Na ndio maana kuna mtu hapa
That's why there are people here
una destiny ya kubeba majitu kwenye taifa hili.
who have destiny to carry giants in this nation.
Na Mungu anajua. Nilikufundisha kwa habari kwa nini Isaka hakutakiwa kukosea kuoa.
I taught you about Isaac. That's why he was not supposed to wrong.
Nilikufundisha kwa sababu Rebeka ndio alikuwa anatakiwa kubeba aina ya mtoto kama Yakobo na Esau.
Because Rebecca was supposed to carry the kind of a child like Jacob and Esau.
Sasa kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako na unajua kabisa huyu mwamba mimi hakuna mahali naenda naye,
There's something God has placed in you, and you know, I cannot go with this person anywhere, but you're still with them.
ila uko naye. Shetani anachokifanya, anakuchezeshea majira.
What the enemy does, he plays with your season.
Mtu wa kwako aliyekusudiwa
The person who was intended for you comes,
anakuja, anakukuta huko mahali fulani, anasema tayari yule sio wa kwangu, anaenda kutafuta mbadala.
find you in a certain place. They say, that one is not mine. They go look for someone else.
Alafu siku akiondoka ndio unaelevuka kutoka kwenye usingizi, unaandika single again.
Then when they leave, is when you wake up from your sleep and you write single again.
Nafikiri ngoja tuyavunje haya mambo kwenye lugha nyepesi.
Let's use a simple language.
Hii lugha mnaielewaga haraka zaidi.
You understand this language.
Naelewa. Hii mnaielewaga haraka zaidi.
You understand.
Wakati mtu wako alitakiwa kuja,
When your person was supposed to come, you were with someone.
ulikuwa tu na mtu. Alafu alipoondoka akachomoka,
When they left, they left.
na wewe ndio ukaelevuka katika usingizi.
And then when you realize,
Ngoja nikwambie, hiyo ndio mbinu ya shetani anavyowanyang'anyaga watu vitu.
that's how the enemy snatches things from people.
You are supposed to be somewhere
You're supposed, unatakiwa kuwa mahali na hauko hapo.
and you're not there. It takes time Mungu kuwaamini watu na kuwapa ofisi alizokusudia.
Inahitaji muda. God to trust people and give them the offices that he is intended for them.
Kwa sababu nimekwambiaje?
I told you,
Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 8 nafikiri, wakati Mungu anaumba kuna mahali utaona ana establish kanuni ya muda.
Genesis chapter 8, there's a place God established the principle of time.
Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hari na vuli, wakati wa mchana na usiku, havitakoma.
They say when the earth lasts, time to plant and day and night, they will not cease.
Havitakoma.
They will not cease.
Havitakoma.
They will not cease.
Kwa sababu gani?
Why?
Ndani ya hivyo alivyoviweka ndio ameamrisha mambo yatokee.
Because within those things, Things have been commanded to happen.
Na ndio maana Mungu anaweza akawa anajua,
That's God. That's why God can know, but he'll still test you.
lakini lazima akujaribu. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa jaribio la muda.
And that's why there's something called a test of time.
Twende taratibu.
Let's go slowly.
Ngoja leo tukave syllabus.
Let's cover the syllabus.
Sitaki usisimke sana ukanikosa.
I don't want you to be excited and miss me.
Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anampenda sana.
God knew Abraham loved him so much.
Lakini ilimlazimu Ibrahimu kumtoa Isaka.
But Abraham had to give his son Isaac.
Alafu angalia, Mungu alikuwa hataki Ibrahimu amtoe Isaka.
Look at it. God did not want Abraham to give Isaac.
Kwa sababu mwisho wa siku si Ibrahimu aliyetoa, ni Mungu aliyetoa.
Because at the end of the day, it's not Abraham who gave, it's God who gave.
Mwisho wa siku Ibrahimu alienda tu kujenga madhabahu.
At the end of the day, Abraham just built an altar.
Na ndio maana alipotaka kutoa,
And that's when he wanted to give.
Mungu akabadilisha jina la Isaka kuwa sadaka, akamrudisha kuwa mwanadamu.
God changed the name of Isaac from an offering to a person.
Lakini mara ya kwanza Isaka aliitwa sadaka.
But at the beginning, he was called an offering.
Mchukue mtoto wako Isaka ukanitolee sadaka.
Take your son Isaac and go sacrifice for him.
Lakini ilipofika majira, ilipofika majira, ilipofika majira, Ibrahimu aliponyosha mkono, Biblia inasema Mungu akamwambia, usimchinje mwanao.
But when the time came, when the time arrived, when Abraham raised his hand, the Bible says, God told him, do not kill your son.
Usimchinje mwanao.
Do not kill your son.
Anamwambia, tazama kondoo yuko nyuma yako. Huyo sasa ndio mchukue, mtoe sadaka.
There's a lamb, take him and offer.
Ibrahimu asingekuwa mtu wa majira na nyakati, angechinja, angeua akiwa anadhani anatoa sadaka.
If Abraham was not a person of season and time, he would kill. He would kill when thinking he's given an offering.
Mungu anaongea
God speaks as per the season.
kulingana na majira. Ni hatari kutembea na sauti ya Mungu ya jana.
It is dangerous to walk with God's voice of yesterday.
Mzee wangu akaniambia jana kitu. Akasema kuwa na moto ni jambo moja, ila kusustain ule utumishi wako ni kitu kingine kabisa.
My father said, sustaining your servanthood is different.
Ni hatari kutembea, kwa sababu Mungu kweli alimwambia akamtoe.
God told Abraham to give him.
Sasa imagine Abrahamu angechinja, alafu kwa machozi analia, oh Bwana, oh nimekutendea ulichonitambia, tazama mimi ni mtumishi wako.
Imagine if Abraham would kill him. And he cries, oh God, I have done what you've told me to do. I am your servant.
Alafu Mungu anamwambia umeua,
And God tells him, you've murdered.
hujatoa sadaka, umeua.
You've not given a sacrifice, you've murdered.
Isaka alikuwa sadaka kutokea nyumbani mpaka kufika mlimani.
Isaac was a sacrifice from home to, when he got there, he returned to be a son.
Alipofika mlimani akageuka kuwa mwana, kwa sababu kile kilikuwa ni kivuli cha sadaka ya Yesu ambayo hakuna damu ya mwanadamu ingeweza kukomboa.
It was just a shadow of Jesus Christ that no man blood that would be able to redeem.
Na ndio maana Mungu analeta picha ya kondoo kama picha ya mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu.
That's why he brings a lamb. Like how Jesus would carry the worth of the world.
Maana yake Isaka angechinjwa ingekuwa kafara,
If Isaac would be sacrificed, it would be.
lakini mwanakondoo alipochinjwa ikawa sadaka.
But when the lamb was, it was a sacrifice.
Leo tuko wachache.
We are fear.
Leo tuko wachache na wala hata sina shida na hivi.
And I don't have a problem with that.
Maana jana tumesharuka, juzi tumeruka.
Yesterday, and we jumped.
Ngoja leo tukave syllabus.
Today we are covering a syllabus.
Umeona hiyo majira yanavyoweza kubadilisha majina.
Have you seen how seasons can change names?
Majira yanayoweza kubadilisha vitu.
Seasons can change things.
Unapoona
When you see
kuna semina za namna hii na watu wamekaa wanasikiliza, hiyo ni ishara kwenye ulimwengu wa roho kwamba haya majira yanataka kuzaa kitu fulani, yanamtafuta mtu.
there are such seminars and people are seated, listening, it's a sign of spiritual world that this season want to give birth to something. They're looking for people.
Huu uamsho tunaoulilia hauko mbali, mara of fact umechelewa.
This revival we are crying for is not far. It is delayed.
Mlionisikiliza siku ya kwanza,
Those who listened to me the first day,
niliongea kwa habari ya uamsho ule uliotokea. Kuna amsho nyingi sana zimetokea, lakini ule uliotokea Marekani ya Azusa mwaka 1906, ule ndio uamsho ambao ulitawanyika dunia nzima.
I told you about different revivals. But the Azusa revival of 1906, that is the one that was spread to the whole world.
Kuna uamsho ukienda uliwahi kutokea Colombia, kuna uamsho uliwahi kutokea England, ilitokea kwenye vitaifa taifa.
There's another one that happened in Colombia, another in England.
in nations.
Lakini ule tunauweka kwenye rekodi kwa sababu ndio uliotawanyika dunia nzima.
But we recorded that because it was worldwide.
Na kwenye uamsho ule ule kuna nabii alitokea mwaka 1906 akasema miaka 100 kutokea sasa kuna uamsho mwingine mkubwa utakuja kuliko huu.
And there's a prophecy. He said 100 years from now, there's another revival that is going to be bigger than this.
Sasa piga 1906 mpaka 2023 ni miaka mingapi imepita?
Do the calculations. It is 2023. How many years?
100, 117.
117.
17 ni ya wana wa Israeli.
17. Israel's.
Ignorance.
Ignorance.
Haya mambo sio mapya.
It's not new.
Mother Eta naye akaja kutabiri.
Mother Etta prophesied.
Wanaofuatilia historia, huyo ni mama Mungu alimtumia kwenye viwango na grace isiyo ya kawaida.
Those who follow up on history. God used her mightily.
Lakini yeye watu walipokuwa wanamshangaa akasema ya kwamba hamjaona bado, ninaona miaka 100 inayokuja kuna uamsho wa Roho Mtakatifu mkubwa utatokea kuliko huu mnaoushangaa sasa.
But when people were surprised, he said, you've not seen it. I'm seeing 100 years from now. There's a Holy Spirit revival that is going to happen that is bigger than this.
Unaona majira.
You see the seasons.
Mungu kazi yake anaitangazaga kesho,
God announces his work, tomorrow's work today.
leo. Na ndio maana Mungu anawaitaga watu kwa majina ya future zao na majina ya kusudi lao, sio majina waliopatiwa na wazazi wao.
That's why God calls people as per their future names and the names of their destinies, not what they've been called by their parents.
Yakobo lilikuwa ni jina la wazazi,
Jacob was the name given by parents.
future yake ikawa Israeli.
His future was Israel.
Abraham jina la wazazi, Ibrahimu ni future yake.
Abraham given by parents, Ibrahim by his future.
Na ndio maana hata Yesu kabla hajapewa jina, Isaya anaanza kutabiri kwanza kazi zake.
That's why even Jesus, before he was given a name, Isaiah prophesied his works.
Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu,
He said he will be called Wonderful Counselor,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Hapo bado hajataja jina lake la kiitikio, ametaja kazi atakazokuja kuzifanya.
He's not mentioned his name, but the works that he's going to do.
Alafu anasema naye ataitwa.
Then he said he will be called.
Anazitaja kazi.
He mentions the works.
Angesema naye ataitwa Yesu.
He did not say he will be called Jesus.
Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
He will be called Wonderful Counselor, Almighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake. Pale kwa wasomaji wa haraka wa Kiswahili itakiwa kuwa ataitwa jina lake Yesu.
For those who read, it's supposed to be, he will be called Jesus.
Jamani, si maandiko haya, mbona mnaniangalia hivyo?
The scripture, don't look at me like that.
Mbona mnaniangalia hivyo? Maandiko nimewaambia kama mwalimu mzuri, nimegundua hatujakava syllabus.
Why are you looking at me like that? As a good teacher, I've realized we not cover the syllabus.
Na Roho wa Mungu amenibakiza ili tufanyaje?
And the Holy Spirit wants us to cover the syllabus.
Tukave syllabus. Sasa ndio hii ngoma.
Now, this is the syllabus.
Kwa sababu jana ulisisimka,
Yesterday you were excited,
lakini ndani nilikuwa na mashaka.
but I was doubting.
Hawa wanaelewa kweli walichokipokea ama?
Were you really understanding what you received?
Sasa leo ngoja tumalizie vizuri.
I want us to finish.
Sasa ni kitu gani ninachotaka kukwambia?
What do I want to tell you?
Na nina muda tu wa kufundisha, usijali.
And I have time to teach you, don't worry.
Mambo haya mawili, majira na kupandwa mahali sahihi, yataamua mahali unakokwenda.
Two things. Season and being planted in the right area. It will decide where you're going.
Yataamua mahali unakokwenda.
It will decide where you're going.
Kwa hiyo kazi yangu usiku wa leo ni kuhakikisha ninaweka msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako wa kukutoa ulipo kukupeleka unakotakiwa kuwepo.
So my work today is to make sure I put Holy Spirit conviction in you to move you from where you are to where you're supposed to go.
That is my assignment tonight.
Hiyo ndo kazi yangu leo.
Ni kuhakikisha ya kwamba tunapotoka kwenye hii conference, hata kama kuna watu watatakiwa kuresign ndani ya masaa 24 ili uende unapotakiwa.
Is to make sure when you go out of this conference, even if there are people who will be resigning for 24 hours, for them to go where they're supposed to go.
Na kuna watu mnaniangalia mimi kwa macho mabaya, lakini nawaambia tu ukweli, mimi sihusiki.
There are people who are looking at me with bad eyes. But I'm telling you, it's not me.
Kwa sababu wewe ulikuja kwenye hii conference, wewe ulisema Mungu nataka ukaongee na mimi, hili limenisumbua.
Because you came on your own. You said, God, I want you to speak to me.
Ndio hii sasa naongea na wewe.
This is it now. God is speaking to you.
Ndio hii anaongea na wewe.
God is speaking to you.
Yaani kuna watu hicho kitu kimekuwa kinalia ndani yako tena na tena.
There are people who have been crying over and over, but you are not bold enough to decide.
But you are not bold enough to decide. Now this is the decision for you to make.
Kuna maamuzi unatakiwa kufanya.
Nenda kapandwe mahali sahihi ili uzae matunda yako kwa majira yako.
Go be planted in the right place so that you can bear fruits in your own season.
Lazima uwe mahali sahihi.
You must be in the right place.
Wanasiasa na watuma kwenye siasa kwa jina la Yesu.
Politicians, I'm sending you into politics in Jesus' name.
Watumishi ninawatuma madhabahuni katika jina la Yesu.
Men of God, I'm sending you to the altar in Jesus' name.
Viongozi ninawatuma kwenye nafasi katika jina la Yesu.
Leaders, I'm sending you in your positions in Jesus' name.
Mliobeba magiant ninawatuma kwenye ndoa za kimungu kwa jina la Yesu.
Those who are carrying giants, I'm calling you into godly marriages in Jesus' name.
Watu wa uchumi ninawatuma nendeni katika jina la Yesu.
People of economic, I'm sending you in Jesus' name.
Wale wabunifu ninawatuma nendeni katika jina la Yesu.
Creatives, I'm sending you in Jesus' name.
Wale wa kuvuna nafsi ninawatuma nendeni katika jina la Yesu.
Evangelists, I'm sending you in Jesus' name.
Kila mtu akakae kwenye safu yake kwa jina la Yesu.
Everyone should stay in their position in Jesus' name.
Kanisa kwa muda mrefu limetembea na mguu mmoja.
For a very long time, the church has walked one leg.
Limetembea na mguu mmoja.
It has walked with one leg.
Na ndio maana spidi yetu haikuwa kubwa.
And that's why our speed has been small.
Lakini ninaona wakati umefika.
But I'm seeing it's time.
Mungu analirejesha kanisa kwenye miguu yake yote miwili.
God is restoring the church into its own speed.
Tutatembea katika makusudi yaliyokamilika ya Mungu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
We will walk in the purpose of God that is complete in our lives in Jesus' name.
Na ndio maana tunaomba.
And that's why we pray.
Unajua kwa nini tunaombaga? Mungu tupe viongozi.
Do you know why we pray that God give us leaders?
Mungu tupe watu.
God give us people.
Yaani tunaomba huku majibu yanajibiwa kule.
We are praying here, but answers are released elsewhere.
Kwa sababu tulipoomba hatukuandaa watu.
Because when we pray, did not prepare people.
Kwa hiyo anatafuta anayefanania.
So he looks for someone who looks alike
Ili tu kiti anakaa.
so that the seat is not empty.
Mrithi awapo mtoto
When the heir is a child, is not different from a slave, although is the Lord of all.
hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Galatians 4:1.
Na utoto pale haongelei utoto wa kiumri.
And by being a child does not talk about age.
Na ndio maana Isaya anapotabiri anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
That's when Isaiah said, for us a child is born, we've been given a male child.
Alafu anasema tumepewa mtoto mwanaume. Sasa mtoto hajawahi kuzaliwa mwanaume.
A child has never been born a male.
Kina mama nisaidieni, mnazaa watoto wa kiume au mwanaume?
Mothers help us. Are you giving birth to boys or men?
Na ndio maana mtoto akizaliwa tunasemaga kavulana ama kasichana.
That's why we say it's a boy or a girl, not a man.
Sio mwanaume. Wanaume wanawake sio swala la jinsia, ni sifa.
Manhood and womanhood is not about gender, it is a character.
Na ndio maana Isaya anasema mtoto amezaliwa, alafu tumepewa, hebu ngoja tusome, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
That's why he says a child has been born.
Anasemaje? Tumepewa mtoto nani? Nini kinamfanya mtoto awe mwanaume?
What makes a child to be a man?
Na uweza wa kifalme.
And government,
The ability in you is what qualifies you
uwezo ndani yako ndio unaokufanya
kutoka kwenye uvulana
from a boy to a man.
kuingia kwenye wanaume. Kwa hiyo umeona tuna watoto wengi tunaowaombea wakachukue nafasi, lakini hawana uweza, maana hawajaandaliwa.
So you see, we have many children that we pray for so that they take position, but they do not have power because they've not been prepared.
Nilikufundisha jana kidogo kwa habari ya nguvu ya nafasi na nafasi inachoweza ikakifanya.
I taught you yesterday about the power position and what position can do.
Kuna mambo mengi siwezi kuyaongea,
There are many things I cannot tell you.
tutayaongea wakati mwingine, lakini kwenye research yangu ndogo tuliyofanya, Wakristo waliookoka ndio wanaoongoza kwa kutokuandaliwa,
We'll talk about them next time. But in my small research, Christians who are born again are the leading in not being prepared.
kwa sababu sisi tuliandaliwa kwenda mbinguni.
Because we've been prepared to go to heaven.
Injili ya kwanza ilipofika,
When the first gospel came,
sasa jamani, mimi nataka kwenda mbinguni, ila sio saizi.
I want to go to heaven, but not now.
Tuelewane. Na sipingi kwa habari ya kwenda mbinguni.
Let's understand one another. I'm not against going to heaven.
Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi ili muende mbinguni.
He said, you did not choose me, but I'm the one who chose you. So that you go to heaven,
Ili mkafanyaje?
for you to
Mkazae matunda. Alafu na matunda yenu yapate kufanyaje?
bear fruit, so that your fruits can last.
Kukaa. Alafu ndio condition ili lolote mumuombalo Baba kwa jina.
So that whatever you ask the Father,
Kwa hiyo huna matokeo you are not qualified kujibiwa maombi.
So you don't have results. You don't qualify to receive the answers to your prayers.
You are not qualified kuombewa maombi.
You don't qualify to receive answers.
Na ndio maana kilio changu kwenye hichi kizazi, tuzae aina ya watu ambao wanajua kwamba wanajua wao ni kina nani, na sio wanajua wapo wanatakiwa wanapotakiwa kuwepo.
And that's why my cry for this generation is to give birth to people who know that they know who they are, and not that they know where they're supposed to be.
Unajua, asante Roho Mtakatifu,
You know, thank you, Holy Spirit,
mahali Mungu alipokuweka,
where God has positioned you.
yani hapa hauoti kwa sababu watu wanataka uote.
You don't grow because people want you to.
Unaota kwa sababu moja, upo mahali sahihi na majira ya kuota yamefika.
It is because you're in the right place and the season to grow has arrived.
Na tukijua hichi kitu tutaacha, baba yangu, wakati mwingine hata kuwaambia watoto usisome kozi hii, hii haina ajira, soma hii.
When you know this, we'll stop to tell children don't take this course because it does not have employment.
Si unajua ndio tulipofikia Afrika, kwamba naona ungesomea tu ualimu,
You know that's where we are as Africa. I think you should go for education
ualimu una, no, kwamba ualimu ndio utaajiriwa haraka, hizo kozi lakini mtu ndani yake anaona mimi mbona ni mwanasheria.
because you'll get employment quickly. But someone feel like they are a lawyer.
Wazazi wamekaa sebleni, wanamwambia sheria watu hawaajiriwagi.
But the parents tell them, in law, you will not get an employment.
Nenda kwenye, ngoja nikwambie, mtu wa Mungu haajiriwi kwa sababu kuna mfumo umetaka, ni kwa sababu amebeba kitu cha kimungu ndani yake na saa yake imefika, mbingu zimemspot na zimempa nafasi.
A God's person is not employed because of a system, but because they carry something of God in them, and their time is due. The heaven has spotted them and give them chance.
Mtu wa Mungu hapewi nafasi kwa sababu amekaa mbele.
God's person is not given a chance because they're sitting in front.
Anaweza akakaa chini ya uvungu, lakini saa ikifika, saa ikifika, majira yakifika, katika jina la Yesu, majira yako yasifunikwe kwa jina la Yesu.
They can be behind, but when time is due, when time is due, when the season is due, in Jesus' name, your time will not be covered in Jesus' name.
Majira yako yafike katika jina la Yesu, na Bwana akakukalishe, akakuzalishe unachohitaji kukizaa katika jina la Yesu.
Let your time arrive in Jesus' name. Let God position and let...
Kuna mtu amekaa anasema, Pastor, mimi sina background kwenye mambo haya, sina mtu wa kunipeleka kwenye mambo haya.
There's someone who's saying, I don't have a background in this area. I don't have anyone to take me to that area.
Hauhitaji mtu, unahitaji neno.
You don't need anyone, you need the word.
Hauhitaji mtu, unahitaji neno.
You don't need anyone, you need the word.
Na neno hili Bwana amelituma kwa ajili yako.
And this is the word that God has sent.
Nenda kapandwe mahali sahihi.
Go and be planted in the right place.
Daudi
David,
alipokuwa amewekewa destiny ya ufalme toka kuzaliwa, Mungu alijua field ya kumpanda Daudi
when he was called to be a king from birth, God knew the field to plant him was to keep the sheep.
ni kuchunga kondoo. Kwa hiyo Daudi alianza kujifunza kuongoza watu kupitia kondoo.
So David started training himself to lead people through sheep.
Utasema pastor, hiyo umeianzisha mwenyewe.
You say, Pastor, you've just brought this.
Ngoja niivunje.
Let me break it.
Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho.
David was the last born.
Tunakubaliana?
Do we agree?
Kwenye nyumba ya baba yake Yese, si ndivyo?
In his father's house, yes.
Na kwa tamaduni za Kiyahudi na tu hata za Kitanzania, mtoto wa mwisho anatakiwa kudeka.
By Jewish culture, even the Tanzanian culture, last borns are supposed to be soft.
Nenda kaangalie kwa Yusufu na Yakobo, kwa sababu Yusufu alikuwa mtoto wa mwisho, akatengenezewa mpaka vazi la kipekee, kwa sababu anatakiwa kudekezwa.
Look at Joseph. Look at Jacob. Because Joseph was the last born. He was even given a special, because he was supposed to be treated differently.
Lakini kwa sababu Daudi ni mtoto wa mwisho, ila anatakiwa kupandwa sio nyumbani kwake,
But because David is the last born, but is supposed to be planted not in his house,
Mungu akatengeneza namna isiyojulikana.
God had to create a way for a last born.
Mtoto wa mwisho badala ya kukaa nyumbani anashinda porini na kondoo.
Instead of staying at home, he's in the wilderness with sheep.
Kumbe kule kwenye kondoo ndio amepandwa.
So in taking care of the sheep, he was planted.
Mungu alikuwa anafanya nini na Daudi kwenye kondoo?
What was God doing with David?
Alikuwa anajua Daudi atakuwa mfalme wa pili wa Israeli na atapigana vita nyingi kuliko wafalme wote wa Israeli waliote, na anatakiwa kushinda zote, na anajua ataongoza watu wenye vichwa vibovu.
He knew he would become the second king of Israel. And he will fight a lot of battles compared to others. And he's supposed to win all of them. And he will lead people who are stubborn.
Ndio maana akamwambia Daudi, ukiziweza kondoo hao umewaweza.
That's why he said, if you can manage the sheep, you can manage anything.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Do you understand me?
Kila kilichoandikwa kwenye Biblia kinamaanisha, kina maana.
Everything that is written in the Bible has a meaning.
Wewe ndio huijui maana.
You are the one who does not know the meaning.
Sasa ndio Mungu amenipa kuitafsiri hiyo maana.
Now God has given you to tell you the meaning.
Wewe unaona kondoo, Daudi anaona watu.
You see the sheep, but David seeing people.
Na ndio sababu ukitaka kugundua Daudi wale watu alikuwa haoni kama kondoo.
And that's why if you want to know that David saw them not as sheep, first, Sheep and people.
Kusudi la kwanza, kondoo na watu. Kusudi la pili, kumfanya Daudi kuwa mkomavu katika vita.
The second is to make David strong in war.
Unafikiri Daudi anapoandika anasema unaifundisha mikono yangu kupigana vita?
Why does he say you teach my arms to fight?
Alifundishiwa wapi?
Where was he trained?
Akiwa yupo kwenye kondoo.
In the wilderness with the sheep.
Siku moja simba anakuja.
One day a lion comes.
Simba.
A lion.
Sio simba wa Yuda, simba.
Not the lion of Judah, a lion.
Anamchukua mwana kondoo.
He takes the sheep.
Alafu Daudi anasema, nilipoona simba akachukua mwana kondoo, mimi nilimfuata
Then David says, when I saw the lion take the lamb, I followed him.
nikamnyang'anya
I snatched it from its mouth, a sheep.
kutokea kwenye kinywa chake kondoo. Manake Daudi alipewa moyo
It means David was given a heart.
kwa sababu angesema kwa baba yake, baba yake akamuuliza kondoo mmoja yuko wapi?
If he told his father, he would ask, where is one sheep?
Akamwambia alikuja simba.
And tell the lion came.
Akamwambia ukafanyaje?
And then ask, what did you do?
Akasema nikakimbia.
And then he said, I ran.
Babake angemwambia mwanangu una akili, bora uzima.
He would tell you, you're very smart. Better being alive.
Sijui kama nakusaidia tu kutafsiri maandiko kwa lugha nyepesi.
I don't know if I'm helping you to understand the scriptures.
Angemwambia bora uzima, lakini akafichwa kitu.
You would tell him better being alive. But something was hidden.
Alipofichwa kitu, Daudi anapambana na simba kwa ajili ya kondoo kama mtu.
When something was hidden, David is fighting the lion for the sheep as if he's fighting for people.
Mungu akaona huyu mtoto ana moyo, kama anaweza kapigana na kondoo hivi, huyu ana moyo na watu wangu,
God said, so this person has a heart. If he can fight for a sheep like this, he has a heart for people.
naye atakuwa kama mtu aliyepandwa kando kando ya maji.
And he will be like a tree planted by the river.
Anasema kwa sababu hukuyatambua majira ya kujiliwa kwako.
He said, because you did not know the time of your visitation,
Majira ya Daudi yalipofika,
when David's time arrived, God rejected Saul.
Mungu anamkataa Sauli, anamtuma nanilia nabii Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese kanitafutie mtu.
He sent Saul, go in Jesse's house, look for me a person.
Na Yese anafika kwenye location, Daudi hayupo, lakini kwa sababu amepandwa mahali sahihi, Biblia inasema akasema yule mtu wa Mungu, hatutafanya chochote mpaka ameletwa.
And Jesse goes to the location. David is not there. But because he's planted in the right place, the Bible says, he said, we will not do anything until he comes.
Maana yake nini?
What does that mean?
Ilibidi mtu atafutwe aende akamchukue Daudi anakotakiwa kuwepo.
Somebody had to be looked for. Go take David from where he is.
Kwa hiyo imagine wangeenda anapotakiwa kuwepo, hayupo.
So imagine if they went to where he's supposed to go and he's not there.
Angekuwa alisema anaenda kuchunga kondoo, hayupo kwenye kondoo.
If he said he's going to keep the sheep and he's not there, and he will be like a tree planted by the river.
Naye atakuwa kama mtu aliyepandwa kando kando ya maji. Hasi kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if someone understands me.
Anaenda anamkuta Daudi yuko na kondoo.
He goes and found David with the sheep.
Wanamwambia Daudi, unaitwa, unaenda nyumbani.
They tell him, David, you're called.
Ngoja nikwambie, hata kama opposition uliopewa ni ya kudharaulika, lakini as long as ni mahali Mungu amekuweka, kuna saa yako inakuja katika jina la Yesu.
Even if the position that you've been called is not prestigious, but as long as it's a place where God has placed you, your time is coming in Jesus' name.
Na hiyo saa inapokuja kwa jina la Yesu, shughuli zote zitasimama ili wewe ufike unapotakiwa kufika.
And when that time has come in Jesus' name, all the activities will stop so that you reach where you're supposed to reach.
Kama ninaongea na mtu angesherekea Yesu hapa ndani.
If I'm talking to someone, celebrate Jesus in here.
Daudi hakuwepo kwenye list.
David was not in the list.
Yaani kwenye list ya pale hakuwepo.
David was not in the list.
Imagine wanamfuata alipokuwa amepandwa.
Imagine they're following him where he was planted.
Maana Daudi kazi yake ilikuwa ni kukaa msituni na kondoo.
David's job was to stay in the wilderness with the sheep.
Ndio alikokuwa amepandwa.
There is where he was planted.
Angesema anaenda kujishikiza kufanya ujasiriamali.
He would say, I'm going to do entrepreneurship.
Kwambia unajua dunia hii tafuta hela.
Saying, you know, in this world, look for money.
Ngoja tukatafuta hela.
Let's go look for money.
Anaenda.
He goes.
Biblia ingeandika hivi.
The Bible would write.
Tazama mjumbe akaenda.
And the servant was sent and did not find David in his position.
Na asimkute Daudi mahali pake. I wish hao watu wananielewa.
I wish you understand me.
Kwa unyenyekevu kabisa, kwa neema ya Mungu.
In all humility, in God's grace.
Kwa neema ya Mungu.
In God's grace.
Kwa utumishi tu mdogo Mungu alionipa.
In the ministry that God has given me.
Mahali pengi sana nikienda, watu wakiniangalia labda umbo langu.
In many places where I go, when people look at my body,
Unajua mimi najua sifananii kuwa mchungaji, najua.
you know I don't look like a pastor.
Najua.
I know it.
Hiyo najua.
That one I know.
Na anajiangalia na yeye.
And then they look at themselves.
Anaona mbona kama huyu dogo kama anakamua, mbona na mimi naweza?
They see like, if he can do it, I can do it.
Lakini hajui kuna miaka mingapi ambayo Mungu aliniweka nikaandaliwa kukaa mahali nisipotakiwa kukaa?
But they don't know How many years that God placed me to be prepared to a place that I'm not supposed to sit.
Hujui nilipoacha kazi, baba yangu alikataa, mama yangu alikataa, mchungaji wangu alikataa.
You don't know when I quit my job. My father rejected. My father refused. My pastors refused.
Nikaishi bila kuwa na kazi inayoeleweka mjini
I lived without any job in town for 7 years.
kwa miaka 7. Nipo tu mdau.
I'm just around.
Si unajua kuna wale watu wanaitwa wadau. Unaweza unafanya kitu gani?
You know those people?
Akwambia mimi ni mdau. Nipo, yani nipo.
I'm just there. I was just there.
Lakini ndani yangu ninajua ninachokifanya.
But in me, I know what I'm doing.
Nikaanza kufanya UMC.
I started being an MC.
Roho wa Mungu akaniambia nina matumizi na wewe.
The Holy Spirit told me, I have some work with you.
Achana na hii shughuli.
Stop what you're doing.
Nikaacha kufanya ile kitu.
I stopped that one.
Rafiki zangu hawakunielewa.
My friends did not understand me.
Kwa naambia wewe unataka kufanya kitu gani sasa?
So they asked me, what do you want to do now?
Naambia mimi kuna kitu nakisikia ndani.
I told them there's something I feel inside.
Leo sauti hii inasikika nchi nzima.
Today, my voice is heard the whole nation.
Not by chance.
Not sio kwa bahati mbaya.
Naye atakuwa kama mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji.
And you'll be like a tree planted by the waters.
Wakaenda wakamchukua Daudi.
They took David.
Walimpata
They found him.
sio kwa sababu alikuwepo kwenye line ya watu wa mbele.
Not because he was in the front line.
Matter of fact, yale mafuta yalishajaribishwa kwa watu wengine akawakataa.
Because the oil was tried in different people and it rejected them.
Ndio maana Samuel alikuwa anaangalia akienda, Mungu anamwambia achana na huyo, sio huyo.
That's why Samuel was looking for it. God told him, stop, it's not that one.
Na siku Daudi ile siku inatakiwa kufanyika, Daudi alisahaulika kama mmoja ya watoto.
And when that day arrived, David was forgotten as one of the children.
Nachokufundisha kitu gani?
What am I teaching you?
Ukipandwa mahali sahihi hauhitaji kukumbukwa na mwanadamu.
When you're planted in the right place, you don't need to be remembered by people.
Ingekuwa ni wanadamu wanawapa watu nafasi.
If it was men who give people position, who would have given us that chance?
Pastor, si ni nani angetupa nafasi? Ninasikia uchungu ndani yangu kwa sababu ninaongea kutokea kwenye uzoefu wa maisha yangu binafsi.
I'm hurting because I'm talking from experience.
Hakuwepo mpaka nabii anamuuliza.
There was no one until the prophet asked, Samuel,
Anamwambia Samueli, una uhakika watoto wako wote wako hapa? Yes.
are you sure all your children are here? He says, oh,
Anasema kuna mmoja.
there is one.
Daudi yuko wapi?
Where is David?
Ndio inabidi waanze kushangaa, kwani kako wapi?
They start asking, where is David?
Hebu kaleteni hapa haraka haraka. Yaani, na inawezekana hata wakati kanakuja walikuwa wanajua anakuja tu kukamilisha ratiba.
And call for him. It's possible that when he came, they saw they're just fulfilling the...
Biblia inasema alipomuona kwa mbali, Mungu akamwambia ndio yule, mtie mafuta.
But when he saw him from afar, God told him, that's the one, anoint him.
Dogo anakuja hajui hili wala lile.
He comes, he does not know anything.
Akatiwa mafuta.
He was anointed.
Lakini majira hayajafika.
But the season was not due.
Biblia inasema Samueli akamwacha, akaenda zake Rama.
The Bible says, Samuel left him and left and went to Ramah.
Daudi akarudi wapi?
David went back to keep the sheep.
Kuendelea kuchunga kondoo. Majira.
Season.
Majira.
Season.
Kwa hiyo maana yake yale mafuta ya kwanza ya Daudi yalikuwa ni mafuta ya kuconceive.
So it means the first oil for David was for conception.
Na watu wengi ndio mnakufa premature death kwenye huduma, maono na vitu, kwa sababu mlipopewa mafuta ya mimba mkajituma kazini wenyewe.
And that's why many people have premature death in your ministries. Because when you are anointed for conception, you sent yourself for work.
Yako majira ya kuitwa na kutambulishwa na kurudishwa msituni.
There are seasons to be called and to be introduced and to be taken back to the wilderness.
Daudi yeye ndio ana mafuta, amepakwa na nabii Samueli.
He is anointed by the king,
Lakini Samueli, Biblia inasema akamwacha.
but Samuel said he left him.
Lakini jambo moja ambalo lilitokea, Biblia inasema na Roho wa Bwana akawa juu ya Daudi kwa nguvu toka siku ile.
But one thing that happened, the Bible says, and the Holy Spirit was upon him mightily from that day.
Maana yake Samueli alimuacha, Roho wa Bwana akaenda naye.
It means Samuel left him, but the Spirit of God left with him.
Aliporudi alikuja bila roho, akarudi msituni akiwa na roho.
He came without the Spirit of God. He left the Spirit of God.
Come on somebody.
Hey,
Umekuja kwenye kongamano hili uko mwenyewe.
you came alone.
Ni kweli hauendi kutawala kesho, hauendi kukalia hicho kiti kesho.
It's true you are not going to rule tomorrow. You are not going to have the seat tomorrow.
Wengine mtarudi msituni, lakini safari hii unarudi ukiwa na roho, maana Roho wa Bwana yuko juu yangu sasa.
Some of you will go back to the wilderness. But this time you go back with the Spirit, because the Holy Spirit is upon me.
Na Bwana amenituma Dar es Salaam nije kuhubiri habari njema.
And He has sent me to Dar es Salaam to preach good news.
Amenipaka mafuta kwa ajili yako, amenipaka mafuta kwa kizazi hichi.
He has anointed me for you. He has anointed me for this generation.
Pokea roho njema ya Bwana.
Receive the Spirit of God.
Nasema pokea roho njema ya Bwana.
Receive the The Spirit of God.
Ni kweli halitatokea kesho wala kesho kutwa.
It is true it won't happen tomorrow, not the day after tomorrow.
Ni kweli utarudi kwenye position ile ile.
It's true you will go back to your position.
Tofauti hii ni nini?
The difference is, I am going back to Dodoma.
Mimi ninakuacha narudi Dodoma, unarudi msituni ukiwa na roho wa Bwana.
You're going back to the wilderness with the Spirit of God.
Kwa hiyo Samueli akamwacha akaondoka.
So Samuel left and left.
Sasa Daudi anajiuliza, hichi ni nini kinatokea?
Daudi is asking himself, what happens?
Kumbe amerudi msituni, but this time na roho wa Bwana.
He went back to the forest with the Holy Spirit.
Kwenye conference hii ulikuja kuchukua roho.
In this conference, you came to receive the Spirit.
Ndio maana linaitwa Word Conference.
That's why it's called a word conference.
Anasema maneno yangu ni roho na tena yana uzima ndani yake.
He say, my word is the Spirit and has life in it.
Chochote ulichokipokea hapa ni roho ya Mungu yenyewe ndani yako katika jina la Yesu.
Whatever you receive is the Spirit of God in you. In Jesus' name.
Na ninapuliza neno hilo kwa jina la Yesu.
And I blow that word.
Livuviwe ndani yako kwa jina la Yesu.
Let it be upon you.
Liachiliwe ndani yako kwa jina la Yesu.
Let it be released upon you in Jesus' name.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Receive grace in Jesus' name.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive power in Jesus' name.
Pokea uwezesho kwa jina la Yesu.
Receive empowerment in Jesus' name.
Ni kweli unarudi kule, lakini unarudi ukiwa na roho.
It is true you go back there, but you go back with the Spirit.
Ni kweli hauendi ikulu leo, lakini unarudi nyumbani kwako ukiwa na roho.
It's true you're not going to the, but you go back to your home with the Spirit.
Batizwa na roho njema ya Bwana.
Be filled by the Spirit.
Batizwa na roho ya ubora.
Be baptized with the spirit of excellence, spirit of power, spirit of knowledge, spirit of power, spirit of fear of God.
Batizwa na roho ya nguvu. Batizwa na roho ya maarifa. Batizwa na roho ya uweza. Batizwa na roho ya kumcha Bwana. Na roho, nisikilize.
Spirit, listen to me.
Aliporudi ndio kwa mara ya kwanza Daudi anaenda, Mungu anatengeneza tatizo upande wa pili la kumpromote Daudi.
When he came back for the first time, David goes. God creates a problem on the other side to promote David.
Baada tu ya roho kuwa juu ya Daudi, mapepo yakampanda Sauli.
Immediately after the Spirit was upon David, Saul,
Unaniona hicho kitu?
do you see that thing?
Anasemaje? But the spirit of the Lord, eh?
But the Spirit of the Lord departed from Saul, and the
Subiri.
Wait.
Maana yake kumbe yule sijui wako wapi walio ni. Maana yake kumbe yale mafuta yalipokuwa yanamwagiwa kwa Daudi, kuna kitu kilikuwa kimetoka kwa mtu mwingine.
Where are these people? So when the anointing was being anointing, something left from Saul.
Katika jina la Yesu ninatangaza kila aliyekalia nafasi sio ya kwake kwenye nchi hii, kwenye conference hii, kuna kitu kimeachiliwa, kimeachiliwa, kimeachiliwa.
In Jesus' name, I declare everyone who is sitting in the position that is not there in this country, in this conference, there's a seat that is empty. There's a seat that is empty. There's a seat that is empty.
Haya, ya, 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 ya. Kumbuka wakati huu roho alikuwa hajamwagwa bado, alikuwa hajamwagwa juu ya wote.
Remember, that time, the Spirit was not released yet. Was not released upon people.
Maana yake alikuwa anakaa kwa watu wenye assignment.
It means he was only on people with assignment.
Sauli assignment yamemshinda, roho katoka kwake kaenda kwa Daudi.
Saul failed the assignment and the Spirit left him and went to David.
Ngoja nikwambieni, kuna kiongozi mkubwa wa nchi amekaa hapa, bado haijathibitishwa tu.
Let me tell you, there's a leader who is here. They have not been appointed yet.
Kuna mtumishi wa Mungu mkubwa kwenye taifa hili amekaa hapa, saidieni huyo, amekaa hapa, bado haijathibitishwa tu.
There's a man of God sitting here. Help them. It has not been approved yet.
Ngoja nikwambie, kuna mtu Mungu amemkusudia hapa.
There is someone God has intended for.
Kuna mtu Mungu alimwamini mahali fulani, na inawezekana hakutumia madhabahu vizuri.
There's somebody God has trusted. And it's possible they did not use their chance.
Mungu amemuonya tena na tena na tena, lakini hakusikia.
God has warned them over and over, but they did not listen.
Wewe umekaa unanisikiliza, lakini nakwambia utakuwa mmoja kati ya sauti kubwa Tanzania, maana roho ya Bwana imeambukizwa juu yako.
You sit here listening to me. I'm telling to you, you will be one of the great voices in Tanzania because the Spirit of our God is upon you.
Kinachotokea,
What happens?
roho ya Bwana ikawa imemwacha Sauli, na roho mbaya ikaingia ikamsumbua.
The Spirit of God departed from Saul, and distressing spirit from the Lord troubled him.
Mstari unaofuata ni kitu gani kinachotokea? Kitu gani kinachotokea mstari unaofuata?
What happened in the next verse?
Anasema nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Mstari unaofuata, basi Bwana wetu atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako wamfuate mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye akipiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafuteni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akamjibu mtumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja.
Yaani hii ni hata sio sura inayofuata.
It's not even the next chapter.
Ni baada tu ya mafuta.
It's immediately after the anointing.
Mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu yanakuja kufanya kitu kinaitwa kulainisha nira na kukuangaza.
The oil, as a sign of Holy Spirit, comes to soften the yoke and enlighten.
Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, kondoo, anaua simba, anaua dubu, hakuna mtu anamuona.
David was keeping the sheep, killing the lion, killing the bear. Nobody knew.
Lakini baada ya mafuta ndio huyu jamaa anatoa ripoti, nimemuona,
But after the oil, this is reported. I have seen.
nimemuona, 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 nimemuona.
I have seen. I have seen. I have seen. I have seen. I have seen.
Kutokea kwenye conference hii kuna mtu atakutambulisha, atasema tumemuona, tumemuona kuna mtu ana majibu yetu, tumemuona kuna mtu ana destiny zetu, tunamuona mtu amebeba kitu cha kimungu ndani yake, tumemuona mtu ana roho njema.
From this conference, someone will introduce you. They will say, we've seen. We have seen someone with our answers. We've seen someone with our destiny. We've seen someone carrying godly thing in them. We've seen someone with a good spirit.
Right away baada ya mafuta wanamuona.
Immediately after the anointing, they see.
Kwa sababu gani?
Why?
Season yake ya kupandwa polini ilikuwa imeisha.
Their season to be planted in the wilderness was over.
Anaingia kwenye season ya pili ya kwenda kupandwa nyuma ya viti vya watu wakuu.
Going to the next season, to be planted behind the people of power.
Biblia inasema ndipo akajibu, anaenda nipeleke mstari wa 18, ngoja tukae hapo. Basi Sauli anasemaje? Mstari unaofuata anasema basi Sauli akampeleka Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
Send me your son David, who is with the sheep.
Aha, anasemaje mstari unaofuata? Yese akatoa punda na kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwana wa mbuzi akampeleka Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha. Leo nataka tukave syllabus.
I want us to cover the syllabus.
Mungu ameuona uaminifu wa Daudi kwenye kondoo.
God saw David's faithfulness in sheep.
Nilifundisha jana hapa nikasema kwa nini watu wengi tunawaombea wapate nafasi, wakipata nafasi wanatugeuka.
I told you, why do many people betray us after they're in the position of power?
They were not prepared for power.
Hawakuandaliwa kwa ajili ya nafasi.
Sasa Mungu anajua, nimeujua moyo wa Daudi kupitia hizi kondoo, lakini sijaujua moyo wa Daudi
Now God knows. I have known God, David's heart through this sheep. But I've not known David's heart
akikaa ikulu.
when he's in the palace.
Nilikufundisha kitu kidogo hapa kwa habari ya jaribio la muda.
I taught you yesterday about the test of time.
Si wewe unajiuliza mbona mimi kama na vitu ndani yangu sionekani?
You ask yourself why you're not seen despite having things in you.
Hilo ni jaribio la muda.
It is the test of time.
Kwa hiyo Daudi anaingia kwenye kipindi cha pili cha kwenda kukaa kwenye siti ya pili,
So David enters into the second season to be in the second seat while he knows he's the first.
wakati yeye akijua yeye ndio wa kwanza. Unaona anaposema akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake, manake kazi ya kwanza Daudi aliyoifanya ikulu alikuwa amabeara
You see, when they say it became his armor bearer, the first job David did in the alikuwa kubeba silaha
wa Sauli.
for Saul.
Nini Mungu alikuwa anamuandaa Daudi?
What was God preparing David for?
Daudi ni mshamba,
David is,
ni huyo, kwa sababu maisha yake yote ameishi msituni.
he was not exposed. Because all his life he lived in the wilderness.
Ana moyo mzuri kweli, lakini hajui protocol.
He has a good heart, yes, but he does not know protocol.
Ana mafuta kweli,
He's anointed, yes,
lakini hajui kuendesha vikao.
but he doesn't know to run meetings.
Neema itakupeleka kwenye kiti,
The grace will take you to the seat.
ujuzi utakubakiza.
Skill will sustain you.
Ndio maana niliwaambia juzi, hakuna kitu hatari kama kuwa na upako
That's why I told you, there's nothing as dangerous as being anointed and being a fool at the same time.
na mjinga kwa wakati mmoja. Neema inafungua milango.
The grace opens the doors.
Ujuzi na tabia ya mtu inamtunza kwenye milango.
Skill and the character of a person sustain them in those doors.
Ndio maana Mungu anajua Daudi ana neema,
That's why God knows. David is graced,
ila hana amri ya kukomandi majeshi.
but he does not know how to command the armies.
Hajui.
He doesn't know.
Hajui namna ya kuita watu.
He doesn't know how to call people.
Kitu pekee anakijua ni kuchunga kondoo na kuchunga mbuzi.
The only thing he knows is to keep the sheep and to keep the goat.
Ila moyo mzuri anao.
But he has a good heart.
Sasa ninachokifanya, ninamweka nyuma ya mtu anayejua kuendesha vikao.
Now what I'll do, I will put him behind person who knows how to run meetings.
Hivi sasa nisikilize vizuri. Asante Roho Mtakatifu.
Listen to me carefully. Thank you, Holy Spirit.
Kazi ya kwanza kibinadamu aliyotakiwa kuifanya Daudi, alitakiwa kuwa mkuu wa majeshi.
The first job that David was supposed to do was supposed to be a commander of armies.
Lakini mkuu wa majeshi haambatani na mfalme.
But a commander of armies does not work with the king.
Hebu naomba niletee hicho kiti, mtu wa Mungu.
Bring me the chair.
Mkuu wa majeshi haambatani na mfalme.
The commander of armies does not work with the king.
Kwa sababu sifa alizozitoa yule ndugu za Daudi,
Because the criteria that was given, he said he's mighty, he's courageous, wise,
alisema ni mtu hodari, mtu shujaa, mwenye busara. Akajibu anasema, mtumishi wako akasema, tazama nimemuona mwana Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi. Kwa maana yake angeenda kwenda hata kwenye kufundisha brass band huko kwenye jeshi. Ni mtu aliye shujaa na hodari wa vita.
a mighty man of valor, a man of war.
Manake CV ya Daudi iliyoenda kwa Sauli, alitakiwa kuwa mkuu wa majeshi.
That's the CV that went to Saul. He was supposed to be a commander of armies.
Lakini Mungu akasema hapana.
But God said no.
Nilikufundisha juzi nikakwambia Mungu ni mwanamipango mkuu.
I told you yesterday, I told you, God is a strategist.
Is a master planner.
He's a master planner.
Akajua huyu bado kidogo anatakiwa kuwa mfalme, ila hajui protocol.
He knew. He's supposed to be a king, but he does not know protocol.
Sasa alichokifanya, akamweka kuwa msaidizi wa mfalme ambaye kimsingi hana mshahara mkubwa.
What he did, he put him as an armor bearer. He does not have a good salary.
Mnanielewa?
You understand me?
Watu wa diplomati mnanielewa?
Diplomat is
Hana cheo chochote kikubwa cha kisiasa kinachoweza kikamfanya aingie kwa haraka.
He does not have any political seat that will make him get there.
Kitu pekee alichonacho, anapokula mfalme anakula, anapokaa mfalme anakaa, anapolala mfalme analala.
The only thing he has, where the king eats, he eats. Where the king sits, he sits. Where the king sleeps, he sleeps.
Kwa hiyo kwa sababu Daudi hujui kuendesha vikao,
So because David, you don't know how to run meetings, you'll be an armor bearer.
utakuwa ni armor bearer. Mfalme nenda, tunaenda kwenye kikao.
The king goes. We are going for a meeting.
Mfalme akifika kwenye kikao, Daudi anamsogezea kiti.
When the king is there, David pulls the chair.
Mfalme anakaa.
The king sits.
Daudi anapiga saluti, anarudi nyuma.
David salutes and step back.
Alafu mfalme anaanza kuongoza kikao, anaanza kuamuru.
And then the king starts leading the meeting and command.
Daudi anaandika notes.
David, write the notes.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @fredmsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.